Imba haleluya, imba haleluya, imba haleluya, oh haleluya, imba haleluya, haleluya, imba haleluya, oh, imba haleluya, imba haleluya, eh, imba haleluya, imba haleluya, oh haleluya, imba haleluya, imba haleluya, haleluya.
Tuombe. Mwenyezi Mungu uishiye mahali pa kuinuka, Baba, niko mbele za watakatifu wako niweze kulitoa neno lako. Ninaomba e Bwana uweze kunipaka mafuta, upake vile vile anayetafsiri umupake mafuta, wanaosikiliza wapake mafuta. E Bwana, uweze kutujalia tuweze kulielewa neno lako, uweze kutupatia ufunuo wa neno lako e Yesu. Baba, tunaomba uweze kutusaidia. Neno lako likasema kwamba katika siku za mwisho e Bwana kutakuwa njaa, wala haitakuwa ni njaa ya chakula wala kiu cha maji, bali itakuwa ni njaa ya neno lako e Yesu. Ninaomba uweze kurahisisha mioyo yetu iweze kulipokea neno lako, ili kwamba sisi tusiwe na njaa e Yesu. Tuweze kuelewa neno lako, tuweze kulifuatilia, lakini vile vile na kutembelea kadili na neno lako, maana ulisema kwamba mwanadamu hawezi kuishi kwa chakula tu, bali katika kila neno linalotoka katika kinywa chako e Bwana. Acha neno lako liweze kuwa chakula chetu ili tusiwe na njaa, na uweze kutusaidia. Unisaidie e Bwana, unipatie ufunuo wa neno lako, maana sijui cha kusema. Ninaomba uweze kunipatia maneno e Bwana. Utende kazi pamoja na sote. Naomba machache hayo kupitia jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Tutakwenda leo kuongea machache,
Today we'll talk about a few things.
hatutakawia sana.
We won't take long.
Hiyo ni mimi ndo ninasema,
That's me that I'm saying.
ila Bwana najua pale kwenye atatupeleka. Bwana Yesu asifiwe.
But the Lord knows where He will send us. Amen.
Unajua kila wakati nikisema kwamba hatutakawia,
You know, every time that I say we won't take long,
tunajikuta kwamba tunakawia.
we find ourselves taking long.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna wakati mwingine unaweza ukasema kwamba tutakawia leo,
And there's other times that we say we'll take long,
na unajikuta hamutakawia.
and you find yourself not taking long at all.
Kwa hiyo yote tunamwachia Mwenyezi Mungu
Amen.
So we leave it all to God.
pale kwenye atatupeleka, na ndio kwenye tutakapokwenda.
Where He will send us is where we will go.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo
Today,
tutakwenda kujua
we will know out or to learn,
ama kujifunza kutambua hizi nyakati ambazo tulizo nazo.
knowing the times that we're in, the days that we're in.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kama Mungu ni Mungu ambaye ana akili
If God is a God who is wise
na hekima, hiyo inamaanisha na sisi watoto wake tuweze kuwa na akili
and wisdom, that means that us, His children, shall be wise as well.
na vile vile tuweze kuwa na hekima vile vile.
And we should have wisdom as well.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa
Now,
ambao wana akili
the ones who are wise,
wanapoona kwamba kuna mawimbi,
whenever they see that there is winds or storms,
hiyo watatambua kwamba kuna mvua ambayo itakayonyesha.
they realize that it's will rain.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na niseme mfano tu ambao sisi sote tunajua,
An example that we all know is that
kule kwetu Afrika watu waga wanaanika manguo nje.
in Africa, people used to dry their clothes outside.
Kule kwetu kwenye ma village
In our villages,
Watu wa huko hawawezi wakajua, maana wana washing machines ndani ya nyumba zao.
People over here might not know it because they have drying machines, washing machines.
Bwana Yesu asifiwe. Unapoona kwamba kuna mvua inanyesha
Whenever you see that it's raining
na manguo zako ziko nje,
and your clothes that are outside,
ambaye ana akili ni lazima aweze kuondoa yale manguo
one who is wise, they should take their clothes
na aingize munyumba.
from outside to inside and put them back inside.
Na kama alikuwa na vitabu nje,
And if they had books outside,
ile mawimbi ama na hali ya hewa gisi imegeuka
the storm, the weather, how the weather has changed,
itamuonyesha kwamba kuna mvua inanyesha.
it'll show them that it's raining outside.
Kwa hiyo ngoja nitoe vitu ambavyo viko nje
It's raining outside. So let me take the thing that are outside
ili kwamba visiharibike.
so that they cannot get ruined. So they cannot be ruined.
Huyo ni mtu ambaye ana nini? Ana akili.
That's somebody who is wise.
Na mtu ambaye hana akili atadharau hali ya hewa,
And one who is not wise or neglect the weather.
na madhara ni kusema kwamba vile venye alikuwa ameanika nje
And the result is that the things that they were drying outside will be ruined.
vitaharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda unifate vizuri, kuna nafasi ambapo ninawapeleka.
I want you to follow me carefully. There's a place that I'm sending you to.
Kama hapa kwetu Marekani,
Like here in America,
ukifungua television kwenye weather channel,
whenever you turn on your television on the weather channel,
kama kutakuwa theluji
if it'll snow,
watakuambia,
they will let you know. They will tell you.
na uwaga wanatuambiaga na idadi ya masnow ambazo zitakazoanguka.
And they usually tell us the amount of snow that it will snow.
Kwa hiyo wataambia watu muwe na vyakula munyumba, kwa maana itakuwa ni vigumu nyinyi kutoka nje.
So they will tell people, have food inside, because it'll be very difficult for you all to go outside.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wale ambao wana akili watafanya hivyo.
And those who are wise will do that.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na Ukristo nao kama vile watoto wa Mwenyezi Mungu, inabidi tujue masigns,
Christianity as well, like children of God, we must know that signs, dalili or ishara,
dalili za ujio wa Kristo.
the signs of the upcoming of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutajifunza leo dalili za ujio wa Kristo
We will learn the signs of the upcoming, the return of Jesus, so that we can know that,
ili tujue tuko katika kipindi gani ambacho tulicho nacho.
so that we can know what time of days we're in.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili kwamba mambo ambayo tunayoyaona katika ulimwengu
So that the things that we're seeing in the world
yatufundishe kitu fulani.
can teach us something.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hebu twende kwanza tusome ile andiko katika kitabu cha Mathayo.
In the book of Matthew,
Mathayo 16.
Matthew chapter 16,
Mathayo 16.
16,
Mathayo 16 tukianza hata ule mstari wake wa kwanza.
chapter 16, verse 1, starting at verse 1.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Mathayo Mtakatifu sura ya 16 na mstari wa kwanza. Wakamjia Mafarisayo, sorry. Wakamjia Mafarisayo na Masadukayo, wakamjaribu, wakamuomba awaoneshe ishara itokayo mbinguni.
Hapa Mafarisayo na Masadukayo
Here Pharisees and Sadducees
wanakwenda kwa Yesu
went to Jesus
ili kwamba aweze kuwaonyesha ishara.
so that he could show them a sign.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana anasema ishara ya wapi?
From heaven, a sign from heaven.
Awaonyeshe ishara itokayo mbinguni.
Kwa hiyo kuna ishara za kutoka mbinguni, eh?
So there's also signs from heaven.
That's the sign. Maana wanaenda kwa Kristo, tuonyeshe ishara kutoka wapi?
They're going to Christ.
Kutoka mbinguni.
Show us a sign from heaven.
Endelea ndugu.
Mstari wa pili. Akajibu akawaambia,
Akajibu akawaambia,
kukiwa jioni mwasema kutakuwa na kianga, kwa maana mbinguni ni nyekundu.
okay, mbinguni ni nyekundu, tayari watajua kwamba jioni kutakuwa nini.
They know that it'll be a good, fair weather.
Hiyo ni akili ya wanadamu hiyo.
That's the mindset of humans.
Ni Kristo ambaye anawaambia, I want you to follow me carefully.
It's Christ who's telling them, munifuate kwa makini sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I want you to follow me carefully.
Munifuate kwa makini.
Hapa ni Kristo anasema hapa.
This is Christ talking here.
Endelea ndugu.
Sura ya tatu.
Sura ya 3.
Na asubuhi mnasema leo kutakuwa na dhuruba, kwa maana mbingu ni nyekundu, tena kumetanda. Enyi wanafiki,
Enyi wanafiki.
mnajua kutambua uso wa mbinguni, lakini je, ishara za nyakati hizi hamwezi kuzitambua?
Okay. Hapo ndo kwenye nilipenda tuweze kusoma hapa.
This is where I wanted us to read.
Hapa ni Kristo anaambia Masadukayo na Mafarisayo kwamba wanashindwa kutambua nyakati ambazo walikuwa wako nazo.
This is Christ.
Na sisi kama vile kanisa tusiwe kama vile Masadukayo na Mafarisayo ambao walikuwa hawajui nyakati za siku ambazo walikuwa wanaishi. Wao wamekwenda kuomba maishara kutoka mbinguni. Lakini Kristo anawaambia kwamba
But Christ is telling them that
mnajua kutambua kama mbingu liko nyekundu, mnajua tayari kwamba jioni kutakuwa nini?
you know how to interpret if the sky is red.
Kama kutakuwa mvua, kama kutakuwa jua,
You know that it will be a good weather, or it's going to rain, or it's going to be sunny,
kama hali ya hewa itakuwa ni nzuri.
or the weather will be good.
Mnajua hayo yote, lakini mnashindwa kujua hizi siku ambazo tulizo nazo nyakati ni nyakati gani.
You will know it all. But you fail to know, you fail to understand the times that we're in.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kutambua nyakati
So interpreting the times
kutakufanya uweze kujiandaa.
will make you prepare yourself or prepare yourself.
Jamaa, do you understand?
Amen. Unaelewa?
Ukielewa hizi nyakati ambazo tulizo nazo hizi
If you understand the times that we're in,
zitakusaidia ujiandae, usiishi kama vile mtu ambaye hana akili.
it'll help you to prepare yourself so that you cannot live like somebody who is not smart or not clever at all.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tuko katika kipindi kigumu sana.
Because we're in a very difficult time.
Haleluya Bwana. Tunaishi kipindi kigumu sana.
We're living in a very difficult moment, time.
Na kama vile watoto wa Mwenyezi Mungu tujue kwamba hiki ni kipindi gani.
And like children of God.
That's right.
Kabla Yesu hajaja kuna kitu ambacho alisema hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, ende soma tena ule mstari wa 3 hapo hapo kabla tujaenda kwenye andiko
Tunasoma mstari wa 3.
Hallelujah.
lingine.
Na asubuhi mnasema leo kutakuwa na dhuruba.
Mstari wa pili. Let's go to 2. Matthew 16 verse 2 to 3.
Tunasoma. Akajibu akawaambia, kukiwa jioni mwasema kutakuwa na kianga.
Kukiwa jioni munasema kutakuwa na kianga,
Kwa maana mbingu ni nyekundu.
kwa maana mbinguni ni nyekundu, nice weather. Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Unapoamuka hapa kwetu Marekani tuseme
Whenever you wake up here in America, let's say,
kama siku itakuwa ni nzuri, unaonaga asubuhi tayari jua limeshakuwa.
if it'll be a good day, you see in the morning, it's sunny in the
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na utajua kwamba leo kweli siku itakuwa ni nzuri leo.
morning, amen. And you know that, oh, today, it'll be a good day.
Tutasema itakuwa it will be a good weather.
So, itakuwa hali ya hewa nzuri.
Bwana Yesu asifiwe. Wengine wetu hapa mimi sipendagi niende kutumika wakati ambapo kuna jua nzuri. Jamani, tunasikilizana?
Yes.
Yes, sipendagi niende kutumika maana inakuwa ni siku nzuri ndugu.
Because it's a good day.
Yes.
Na kama kutakuwa mvua, hata kama niko off, napendaga niende kutumika overtime.
And when it's going to rain, even if I'm off, I want to go to work overtime.
Nilijua jana kwamba kutakuwa boring leo na Friday is gonna be boring.
I knew that it was going to be boring yesterday on Friday.
Maana tuliona kumaweza kwamba kutakuwa nini? Kutakuwa mvua.
Because we saw on the weather that it's going to be raining, and it'll rain today as well.
Na leo nao kutakuwa mvua leo. Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tuna akili ya kutambua hayo yote.
So we are wise. We can interpret all that.
Na wanasayansi wamejua kutambua kwamba kutakuwa baridi, kutakuwa nini, lakini hawajui Kristo atakuja siku gani.
And scientists know how to interpret whether it's going to rain, whether it's going to snow, but
Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi kanisa tuliambiliwa ni wakati gani, na ndio kenye tutakwenda kujifunza hapa. Ndugu yangu, endelea kusoma. Soma ndugu.
hallelujah.
Tunaendelea 3. Na asubuhi mnasema leo kutakuwa na dharuba,
Yes.
Kwa maana mbingu ni nyekundu, tena kumetanda.
Mbingu ni nyekundu, tena kumetanda.
Enyi wanafiki, mnajua kutambua uso wa mbingu,
Enyi wanafiki, munajua kutambua uso wa mbingu, lakini je,
lakini je, ishara za nyakati hizi
ishara za nyakati?
hamwezi kuzitambua?
Okay. Nini ambacho kitatuonyesha siku za mwisho? Ni ishara. Jamani, tunasikilizana? Nini kenye kitatuonyesha kwamba mvua litakuja? Ni hali ya hewa. You see?
The weather. Amen.
Ni hali ya hewa.
It's the weather.
Okay. Kama kanisa, please, we have to pay attention.
Like a church.
If you are talking, just go outside. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kanisa hatujui kutambua dalili za kurudi kwa Kristo,
Like a church, we don't know how to interpret the times of the return of Christ.
itakuwa ni hatari sana.
It'll be very dangerous.
Kwa hiyo napenda munifuate vizuri, utambue hizi dalili ambazo tulizo nazo.
So I want you to follow me carefully to know the times that we're in.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende kwenye kitabu cha Watesalonika.
Let's go in the book of Thessalonians.
Dalili za kurudi kwa Kristo zitakuwa namna gani?
Thessalonians.
Second,
Second Thessalonians.
if the wireless are not working, you can just put the wire ones. Maybe we don't have a battery. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watesalonika wa pili sura yake ya pili.
Second Thessalonians chapter 2 verse 2.
Wathesalonike wa pili sura ya pili
Sura, yes.
mstari.
I believe that's what I'm looking for. Anza mstari wake wa kwanza ndugu.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi ndugu, tunawasihini kuhusu kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Ngoja tusikilizane hapa.
Let's listen here.
Wanaongea nini kuhusu nini hapa?
Kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
They're talking about the coming of Jesus Christ.
Hapa ni kanisa linaambiliwa siri.
This is a church being told a secret.
Not everyone, but it's the church.
It's not everybody, but it's the church, ni kanisa.
The coming of our Lord Jesus Christ.
Kurudi kwa Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unajua kuna watu wengi
You know that there's many people.
ambao kule kwetu, niko na mdogo yangu,
I have my younger brother, sibling.
waliwaambiaga kwamba Kristo atakuja mu mwaka 2002.
They were told that Jesus Christ was going to come in 2022.
Wakaanza kufanya vifungo.
And they started fasting.
Unamjua? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaanza kufanya vifungo.
They started fasting.
Wakageuka wa Kristo.
They turned into Christians.
Maana Kristo mwisho wa ulimwengu, Kristo anataka kuja.
Because it's that the end times, Christ is about to come.
Wakaanza kumsubiri Kristo.
They started waiting for Christ.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Na kuna manabii wengine ambao manabii wa uongo really wanaweza wakatabiri kwamba mwaka huu Yesu Kristo atafanya nini?
And there's other prophets, fake prophets actually. They can prophesy this year, Jesus will come.
Atakuja. Lakini sisi kama vile kanisa tujue ujio wa Kristo kutakuwa ni nini kwanza.
But us, like a church, we should know what will happen during those times.
Tujue sign.
We should know the signs
Kabla ya snow ama mvua haijanyesha kuna kuwaga nini?
before the rain or snow hasn't rained. What happens during that time?
Mawingu.
Na kabla ya Kristo ajaja kutakuwa nini?
And before Christ comes, what will show?
Je, haya tunayoyaona
These that we're seeing,
yanatufundisha nini?
what is that teaching us?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ndugu yangu, endelea kusoma.
Basi ndugu, tunawasiini kuhusu kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake.
Basi ndugu, tunawasiini kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Okay, haleluya Bwana. Hayo ni maneno mazuri.
Those are good words.
Kumbe sisi tutakusanyika mbele zake.
That means we'll be gathered together before him.
Haiko kila mtu.
It's not everyone.
Hiyo ni kanisa ambao wameishi maisha yao wakimsubiri Kristo.
That's a church that they live their lives waiting for Christ.
Wakati gani watakusanyika?
That what time will they gather together?
Ndio maana kanisa liko hapa kuandaa ili tuweze kukusanyika naye.
That's what the church is here. Preparing so that we can gather together.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama tunaambiliwa kwamba sisi ni barua,
If we're being told that we're an envelope,
hiyo inamaanisha kwamba sisi ni maandiko.
that means that we are scriptures.
Kila kitu ambacho tunachokifanya ni kulingana na nini?
Everything that we're doing is according to the scriptures.
Na maandiko. Na ipo hiyo siku ambayo tutakayokusanyika kukutana naye.
And that time that we'll gather together to meet with him.
Lakini ni kitu gani kitakachotokea?
But what will happen?
Ndugu yangu, endelea kusoma.
Kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msistushwe kwa roho wala kwa neno
Aha. Kwa roho wala kwa neno,
wala kwa barua inayodhaniwa kuwa ni yetu.
wala usiseme eti basi kuletee maandiko.
Well, they should not bring scriptures to you.
Hapa ni Paulo watu walikuwa wanapokea barua ndani ya makanisa kutoka kwa mitume.
These were people receiving envelopes from in church from the apostles.
Na hapa wanaambiliwa kwamba msishtuke hata kama mkiona barua
And they were being told, do not be shocked, shaken if an envelope comes from us, the apostles, that Christ is coming, Christ is about to come.
imetoka kwetu sisi wa mitume, kwamba Kristo anakuja, Kristo anataka kuja. Usishtuke.
Do not be alarmed.
Hata kwenye grupe za WhatsApp wakwambia kwamba
Or in the groups of WhatsApp,
mjiandae, huu mwezi ndio Yesu anakuja.
or they're being told, oh, be prepared. This month, Jesus Christ is coming this month.
Msishtuke. Maana kuna mambo ambayo na lazima yaweze kutokea kabla hajakuja.
Because there's things that shall happen before he comes.
Endelea ndugu.
Wala kwa barua inayodhaniwa kuwa ni yetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwepo. Tatu, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote.
Mtu awaye yote asiwadanganye katika njia yeyote.
Anybody shall not deceive you in any way.
Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Mtu awaye yote asikudanganye
Anyone should not deceive you in any way.
awaye yote katika njia yote ile.
Anyone in any way.
Iwe ni maono,
Whether it's vision or prophesying, in any way.
iwe ni kutabiri, njia yoyote ile. Tunaambiliwa tusifanye nini?
We're being told not to
Tusidanganye.
Sidanganyike.
be deceived.
Endelea ndugu.
Maana haiji
Aiji
usipokuja kwanza ule ukengeufu,
ukengeufu. Ukengeufu unamaanisha uasi.
Rebellion means going against the Lord.
Endelea ndugu.
akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu.
Okay, huyu ni mpinga Kristo eh?
This is the Antichrist.
Kwa hiyo mpinga Kristo atakuja
So, an Antichrist will come before the church will go.
kabla kanisa halijaenda.
Yes.
Do you understand that?
Unaelewa hilo?
Maana kuna watu ambao wanasema kwamba mpinga Kristo atakuja baada ya kanisa limeshaenda.
Because people keep saying that, oh, an Antichrist will come after the church has been raptured.
You see? Do you hear that? Maana kuna watu ambao wanahubiri kwamba mpinga Kristo ataingia baada ya kanisa kunyakuliwa.
Because there's people who are preaching that an Antichrist will enter after the church has been raptured.
Lakini hapa maandiko yanatuambia nini ndugu?
But here the scriptures is telling us that.
Tunasoma 4 tena.
Tusome andiko kwa andiko.
Amen.
Maana leo mpinga Kristo hawezi akakuja.
Oh, the Antichrist might come.
Kanisa litakuwa limenyakuliwa, ndo sasa mpinga Kristo atakuja.
The church will be raptured already. That's when the Antichrist will come.
No.
No, hapana.
Kanisa litakuwa liko hapa.
The church will be here.
Na mpinga Kristo atakuja, kanisa liko.
And the Antichrist, the church is still here.
Si ndio gisi tumesoma hapa?
Amen.
Ndugu wangu, rudia kwanza.
Maana haiji
Maana haiji
usipokuja kwanza ule ukengeufu,
kwanza uasi kwanza ndio utakuja.
Rebellion will come first.
ukafunuliwa yule mtu wa kuasi,
Ule mtu wa kuasi,
mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu.
mwana wa uharibifu, anajiinua katika, anapinga kila kitu chote kile ambacho kinaongelea utakatifu
They go against every single thing that talks about holiness
Ama cha kuabudiwa.
ama cha kuabudiwa.
or to be worshipped.
Endelea ndugu.
Hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu,
Okay. Kwa hiyo kabla kanisa halijaenda, mpinga Kristo atakuja
So before the church goes, the Antichrist will come
akae ndani ya kanisa katika hekalu.
to sit in the temple, in the church,
That's before, kabla tujaenda.
before we go,
akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Yeye ndiye nani?
Mungu.
showing that he is God.
Kwa hiyo atakuja kusema kwamba yeye ndio Mungu.
That means he will come and say that he is God.
Endelea tena ndugu.
5.
5.
Je, hamkumbuki ya kuwa wakati
Wakati
nilipokuwepo pamoja nanyi niliwaambia hayo?
Niliwaambia hayo.
Na sasa lizuialo nalojua yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inafanya kazi.
Sasa inafanya kazi.
Now it's doing work.
Okay. Ngoja tu explain hapo.
Let's explain there.
Tumeona nini hapo?
What did we see there?
Kabla kanisa lijaenda, inabidi kwanza kuwe uasi.
Before the church goes, there shall be lawless or rebellion.
Baada ya uasi ndio sasa mpinga Kristo aweze kufanya nini?
After rebellion, that's when the Antichrist will be revealed.
Aweze kufunuliwa. Baada ya mpinga Kristo kufunuliwa, ataingia sasa katika kanisa, ajitangaze kwamba yeye ni nani?
After the Antichrist being revealed, he will enter in the churches,
Ni Mungu.
announcing to people that he is God.
Lakini tena tunaambiliwa hivi,
However, we're being told as well
siri ya mpinga Kristo inaanza kutumika sasa.
that the secrets of the Antichrist is working now. Is at work now.
Asiyefuata haya mahubiri haya,
Whoever does not follow these teachings, you will find yourself deceived.
utakuta unadanganywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana tukae katika maandiko.
That's why let's sit in the scriptures.
Kama tutadanganywa, tudanganywe na maandiko.
If we'll be deceived, let's be deceived by the scriptures.
Kama tutaambiliwa ukweli, tuambiliwe ukweli na maandiko.
If we'll be told the truth, we shall be told the truth by the scriptures itself.
Ninaomba Mwenyezi Mungu anipake mafuta niongee maneno na ujasiri, lakini na upendo wote.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Maana kitu ambacho
Amen.
Because something that will come before the Antichrist is lawless rebellion.
kitakachokuja kabla ya mpinga Kristo ni maasi kwanza. Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Amen.
Ni maasi kwanza.
It's rebellion.
Watu wataasi kwanza.
People will rebel first.
Na ndio hiki ambacho tunaona katika siku hizi.
That's what we're seeing nowadays.
Kuna nini? Maasi kwanza.
Rebellions are going around, happening around.
Maasi kwanza.
Rebellion.
Uvunjaji wa neno la Mwenyezi Mungu.
Destroying the words of God.
Maasi
Somebody who's going against God
ni mtu ambaye alikuwa rafiki yako kwanza, ulikuwa unatembea naye,
is somebody who was your friend at first. You used to walk with them.
kisha akakataa kutembea na wewe
Then he said no with walking with you.
kwa sababu za kwake yeye ambazo anazozijua.
Refused to walk with you with his own reasons, personal reasons.
Hiyo ndio wanaita nani? Muasi.
That's the person who was called rebellion, a rebellious person.
Rebellion. Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Ni kama vile
It's like
tulikuwa na dada Gode,
we were with Dada Gode, walking with that, all of us together.
tunatembea sisi sote, lakini sasa dada Gode anaamua kufanya nini?
But then she decided to rebel.
Kuasi. Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Hicho ndo ambacho kwanza ndo dalili kwanza hizo kwanza.
That's the signs at first.
Tuseme ndio mawingu kabla ya mvua haijanyesha.
Before it rains, that's the weather, the signs in the sky.
I want you to follow me carefully.
Nataka unifuate kwa makini sana.
Ndio maana Bwana ametupatia huduma hii, mimi na wewe tuandae kanisa la Mwenyezi Mungu.
That's what the Lord gave us this service, me and you, so we can prepare the church of God.
Sisi tusiwe waasi.
We shall not be rebellious people.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni waasi wa nini? Wa neno.
People who rebel against the word of God.
Waasi wa neno la Mwenyezi Mungu.
People who rebel against the word of God.
Unakumbuka Israeli
Remember that Israel,
walitembea na Mwenyezi Mungu
they walked with God.
wakati ambapo Musa amekwenda kuongea na Mwenyezi Mungu,
When the time when Moses went to talk to God,
wao wakaenda kwa Haruni wakamwambia Haruni, sisi hatumuelewi huyu Musa amekawia,
they went to Aaron and told him, we don't understand Moses. He's taking so long.
tunapenda utufanyie kimungu.
We want you to create us an idol.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I want you twende polepole kanisa la Mwenyezi Mungu.
Let's go slowly, Church of God.
I don't want us to shout here, but I want us to understand.
Nataka tuelewe.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Watu wakamwasi Mwenyezi Mungu aliyewatoa katika maisha ya utumwa
People rebelled against God, who took them out of the land of slavery
kwa sababu ya kuona Musa amekawia,
because they thought Moses was taking long.
wakaasi Mwenyezi Mungu.
They rebelled against God.
Wakaenda kwa Haruni, tufanyie kimungu.
They went to Aaron. Make us an idol. Make us a god or an idol.
Na Haruni naye akawaambia kwamba toeni ma earrings
Aaron said, take your jewelries, all your adornments on your ears that you brought
vyenye muko navyo kwenye masikio yenu, vyenye mulileta wapi? Misri.
Misri.
from Egypt.
Ha? Vyenye mulileta wapi?
Misri.
That you brought from Egypt.
Haiko Mungu mwenyewe aliwapatia.
It's not God that gave them that.
Jamani, tunasikilizana? Ni vitu ambavyo walitoa wapi?
It's things from the world, worldly stuff, earthly stuff.
Katika ulimwengu. Wakajifanyia kimungu na vitu vya nini?
They made themselves an idol with the things of the world.
Vya ulimwengu. Haleluya Bwana. Haleluya Yesu.
Amen.
Vitu vyenye walitoa Misri ndio vyenye walijifanyia kimungu.
Things that they got from Egypt. That's what they created an idol with.
Haruni alipoona hivyo akasema na tutafanya na madhabahu.
When Aaron saw that, he said, we'll also make an altar.
Tutafanya madhabahu na kesho sherehe inaendelea.
We'll make an altar. And tomorrow the ceremony will continue.
Haleluya Bwana. Musa alipokuwa kwenye mlima anaongea na Mwenyezi Mungu,
Moses, when he was on the mountain speaking to God,
Mungu aliona kitu ambacho watu walikuwa wanakifanya.
God saw what the people were doing.
That's right.
Na Mungu akamwambia Musa kwamba wende, watu wako huko wamejichafua tayari.
And God told Moses, go. Your people have dirtied themselves.
Nimependa niweze kukupeleka kwenye picha ya uasi.
I wanted to show you a picture of rebellious people.
Watu ambao Mungu amewatoa
People who God delivered them in the hands of Pharaoh.
katika mikono ya Farao, wakaona maajabu, wakaona kila kitu, lakini yet wakamuasi Mwenyezi Mungu.
They saw wonders. They saw everything. Yet, they still rebelled against God.
Na ndio kipindi ambacho tulicho nacho hiki.
That's the times that we're in.
Kipindi cha nini? Cha uasi.
The time of rebellion. Rebellious time.
Twende kwenye Mwanzo tusome hilo andiko.
Let's go in the book of Genesis 32.
Mwanzo 32. Mwanzo 32.
Genesis chapter 32.
Amen, Kutoka, sorry.
Exodus chapter 32.
Kutoka 32. Kuna kitu ambacho napenda tuweze kukiona hapa. 32.
32.
32 tunaenda kusaba.
Verse 7.
And when you go home, uende tena uangalie hii live kama itaingia vizuri kule kwenye mitambo yetu.
Unapoenda nyumbani, look at the life if you will.
Uwe chini ujifunze.
Sit down and learn.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Lord.
Haya ambayo tunayafilm, we don't just film to have fun, no. It's for your own good.
All this stuff that we're filming, we don't film it for enjoyment.
So you can go home and eat.
No. We have to go home again and eat once again.
Omba Mungu akupake mafuta usikie utamu wa maandiko.
Pray to God so he can give you the anointing of listening to the words of God.
32.
32:7.
32:7, kitabu cha Kutoka. Tunasoma kwa jina la Yesu. Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao.
Bwana akamwambia Musa, haya shuka. Wamefanya nini?
Wameziharibu
Wamejiharibu. Wamejiharibu wao wenyewe nafsi zao.
nafsi.
Endelea ndugu.
8. Wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru.
Wamepotoka upesi. Wameacha nini pale?
Njia.
Haleluya Bwana.
Amen.
Haleluya Bwana.
Amen.
Watu waliacha nini?
Njia.
People,
Waliacha njia ambayo Mungu amewapatia.
they went against the ways that the Lord showed them.
Na unaona uasi hapo?
You see rebellious here.
Uasi ni watu ambao wameacha njia
It's people that have gone
ambayo walikuwa wanatembea,
from one road that they were walking in, but then they've gone away from that road, from that way.
lakini sasa wameacha hiyo njia. Na ndio ambacho tunaona hii.
That's what we're seeing nowadays.
People are living the way.
Watu wanaiacha njia.
Na hiyo inaonyesha kwamba maandalizi ya kuja kwa mpinga Kristo anaandaa
And that shows that the time, the preparation of the Antichrist,
ila kanisa lisiwe na nguvu.
So that the church cannot be strong.
Liache njia.
So that they can leave the way.
Kwa sababu kanisa likiacha njia,
Because whenever the church leave that true way, there's not the power of God no more.
pale pale hakuna nguvu za Mwenyezi Mungu. You see that?
Amen.
When you leave the word of God, when you act away from the word of God,
Unapoacha neno la Mungu, when unaenenda kinyume na neno la Mungu, hakuna nguvu.
no power. No power of God.
Hakuna nguvu za Mungu.
Na Mungu atakuacha.
And the Lord will leave you.
Hapa Mungu ameambia Musa, nani mwenyewe aliwaleta Misri?
Moses.
Musa.
God told Moses that he's the one that brought them.
Si Mungu amewaacha hapo, amewatupa hapo.
God have left them, that means.
Eh?
Amen. Yeah.
Ila ukweli ni kwamba Mungu ndo aliwatoa Misri.
The truth is that God is the one who brought them from the land of Egypt because they have
Lakini kwa sababu wamejichafua,
Sio wake tena.
corrupted themselves.
hawako wa kwake tena.
Ni wa Musa sasa.
Ni wa nani?
They're not his anymore.
Wa Musa.
Wa Musa.
They're of Moses.
Ndugu, soma tena hapa 7 tena.
Read it again. 7,
Tunasoma 7.
Hii mnane.
8.
Tunasoma 7. Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika
Shuka. Watu wako ni watu wa nani? Anaita watu wa nani?
Moses' people. He's calling them
wa Musa.
Mungu ni Mungu wa watakatifu, hayuko Mungu wa wachafu.
Moses' people. God is a people. God is a God of holy people.
Hapa amewaacha tayari, wamekuwa watu wa Musa.
He's left them already. They've become Moses' people.
Na wewe Musa, wewe ndio umewaleta.
And you, Moses, you're the one who brought them.
Haleluya Bwana.
Amen.
Amen.
Haleluya Yesu.
Amen.
Unaona the character of God is a holy God.
Ni Mungu mtakatifu.
Nitakuwa pamoja na wewe ukiwa pamoja na mimi.
I'll be with you if you're with me.
Ukiniondoka nitafanya nini?
If you leave me, I will also
Ha?
Kuondoka.
depart from you.
Yes.
Hapa sasa imekuwa ni watu wa nani hapa? Wa
They
Wa Musa.
Musa.
have become Moses' people.
Endelea ndugu.
Uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao.
Wamejaribu nafsi zao.
Wamepotoka upesi kuacha ile njia niliyowaamuru.
Wamepotoka njia niliyowaamuru.
Wamejifanyia ndama
Wamefanyia ndama.
ya kuyerusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, ewe Israeli iliyokutoa katika nchi ya Misri.
7.
9. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa ni watu wakaidi, wa ukaidi,
Ni watu wa nani? Wakaidi.
Stiff-necked people.
They don't listen.
Hawasikilizi.
Wakaidi.
Stiff-necked people.
Watu ambao wana kiburi.
People who have pride.
Ni wakaidi.
They're stiff-necked.
Watu ambao wameletwa na Mwenyezi Mungu,
People who are brought with God, by God.
lakini sasa Mwenyezi Mungu ameona ni wa nini? Wakaidi.
wakaidi.
But now God is seeing them as stiff-necked people.
Wameiacha njia.
They've left the way.
Twende tutafune kwenye ile ile Watesalonika, turudi kule ndugu.
Second Thessalonians.
Watesalonika wa pili. Watesalonika wa pili.
Second Thessalonians.
I hope kila kitu kina rekodi huko ndugu. Watesalonika wa pili.
Second Thessalonians.
Tunaenda mstari wa
Twende mstari wake wa 5.
Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi niliwaambia hayo? Na sasa
Twende kutatu. 3.
tatu, turudi tatu. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu.
Mtu awaye yote kwa njia yoyote, ukengeufu ama uasi ndio ambao tumeona ndani ya makanisa.
Amen. It's what we're seeing in the churches.
Uasi wa Mwenyezi Mungu.
Rebellion against God.
Watu hawajali tena na mambo ya Mwenyezi Mungu.
People don't care anymore of the things of God.
Mpinga Kristo anaandaa kuja kwake, kwa sababu uasi kwanza ndio utaanza kuja.
Antichrist is preparing of his coming. Because rebellious will happen first.
Kanisa litakosa nguvu.
The church will lack power.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The Lord.
Watu watamwacha Mwenyezi Mungu.
People leave God.
Na hiki ndio kenye tumeona hakuna njia za Mwenyezi Mungu zimeachika ndani ya kanisa.
The ways of God have been left behind.
Kama gisi Israeli ilikwenda kujiundia kimungu na vitu ambavyo walileta wapi?
Like Israel went to create themselves a god, an idol, was things that they brought from Egypt.
Misri. Na tunajua kwamba Misri inaashiria nini?
And we know that Egypt symbolizes the world.
Ulimwengu. Kwa hiyo wameleta ulimwengu ndani ya kanisa.
So they brought the world inside the church.
Hallelujah Bwana. The world is now in the church.
Kanisa ulimwengu ushaingia ndani ya makanisa.
Maana Mungu ni neno.
Mm.
Because God is a word.
Kama watu hawana neno, inamaanisha kwamba muna kitu kingine, muna Mungu mwingine.
If people don't have the word, that means you have something else.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka maandiko anasema kwamba waabudio wa ukweli watamwabudu Mwenyezi Mungu katika roho na kweli.
Remember the scripture says, the true worshipers will worship God in spirit and in truth.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Amen.
Waabudio wa ukweli, hapana wa feki.
True worshipers, not fake worshipers.
Ndio maana mimi naita hizo zote kanisa zingine ni za feki.
That's why I call other churches fake.
Maana hakuna waabudio wa ukweli.
Because there's no true worshipers.
Waabudio wa ukweli, Roho Mtakatifu anasema watamwabudu Mwenyezi Mungu katika roho na kweli.
True worshipers, the Holy Spirit says they will worship God in spirit and in truth.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Kristo akakuja, mimi ndo njia, nini tena?
Christ came. I am the way, the
Na kweli.
Na kweli
truth, and the truth as well.
Mtajua kweli na kweli itafanya nini?
You know the truth, and the truth will set
taweka huru.
Atawaacha nini?
you all free.
Huru.
Kwa hiyo neno la Mungu ndio nini? Ndio kweli.
So the word of God is the truth.
Kweli.
Sasa kama ndani ya kanisa hakuna kweli, hiyo inamaanisha ni waabudiwa fake.
So if inside the church there's not the truth of God, that means that they're fake
That's right.
Haleluya Bwana.
worshipers.
Haleluya Yesu.
Mm.
Amen.
Kama watu walishiki neno la Mwenyezi Mungu, ni waabudiwa feki.
If people don't hold the word of God, they're fake worshipers.
Imesema nini
What does it say?
katika roho nayo?
In spirit as well.
Roho na kweli.
In spirit and truth.
Maandiko akasema hivi, Mungu ni roho.
The scripture says that God is a spirit.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Na yeye ni neno.
Mm-hmm.
And he is the word.
Lakini tena akasema maneno ninayowaambia ni nini?
And he said the words that I'm telling you are
Ni roho.
No.
spirit.
Jamani, tunasikilizana?
Amen. Our spirit.
Kwa hiyo waabudiwa wa ukweli, haleluya Bwana.
So true worshipers, the true church is the one that has the words of
Kanisa ya kweli ni ile ambayo ina nini? Neno la Mwenyezi Mungu.
That's right.
God.
Kwaya ionekane kama vile nini?
The choir shall be
Neno.
That's right.
seen like the word.
Haleluya Bwana. Usikuje na matiktokers kwenye kwaya na manywele bandia, fake hairs.
Don't come with TikTokers here. A church in a choir and fake hair. Fake hair.
Maana wamekwenda kutoa vitu wapi? Misri huko.
Mm.
Because they brought those things from Misri, Egypt.
Wamekuja kuleta ndani ya kanisa.
They brought them in churches.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kondi wa kwaya
The choir master
anajulikana kwamba yeye wanawake wote wanakuwa ni wa kwake mkwaya.
is known that all his women are his.
That's right.
Lakini pastor anafanya nini?
But pastor is living it.
Anaachia. Haleluya Bwana.
Mm.
Amen.
Na hao wanajiita ni waabudio wa kweli hao?
And they're calling themselves true worshipers.
Now
Wanamwabudu Mungu katika roho na kweli?
They worship God in truth and spirit
No.
wanajidanganya wenyewe.
fake.
That's what we call fake churches.
That's right.
Ndio tunaita makanisa fake.
Ambazo they don't care about what is written.
Hawajali na lile linaloandikwa, lililoandikwa.
They are worshiping another God
Wanaabudu Mungu mwingine
That's right.
ambaye wamemfanya wao peke
Mm-hmm.
who that they created by themselves, made.
na vitu vya Misri.
And the things of Egypt, from Egypt.
I want you to understand.
Nataka uelewe.
That's right.
Napenda kanisa takatifu na wote wanaofuata kanisa takatifu ambao wana akili, ambao watamwabudu Mungu katika roho na kweli, katika maandiko ya Mwenyezi Mungu.
I want the holy church. Oh, and all those who follow the true church, who are wise, who will worship God in spirit and truth and in the scriptures of God.
Haleluya Bwana.
Amen.
Haleluya Bwana.
Amen. Thank you, Father.
Madhabahu iheshimiwe.
Jesus. On the altars shall be respected.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nguo ambaye mtu ambaye iko kwenye madhabahu, respect God at least.
And the clothes that somebody who's on the altar is wearing, respect them.
That's right.
Kwa wale wenyewe watatuangalia
To those people who watch us,
ama ambao tunakuwa tunawaalika hapa, labda
or those who we welcome them here,
sikuje na nguo ambayo
don't come with
do you go to work na nguo ambayo
a sleeve, short sleeve.
Respect the pulpit.
Heshimu madhabahu.
Yeah.
I always tell the truth.
Na kuaga nasema ukweli tu.
Jamani, tunasikiliza?
Amen.
When you go to church,
Unapoenda kanisani,
wewe kama ni mwabudiwa ambao unamwabudu Mungu
if you truly worship God in spirit and truth,
katika roho na kweli, uende na mavazi Mazuri.
Amen.
Come with good clothes.
Usiwe muasi.
Don't be a rebellious person.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na haya yote yanapitikana ndani ya makanisa na wachungaji hawasemi kitu, wanakaa kimya.
And all this stuff, it's happening in churches. And pastors are not saying anything.
Kwa sababu ndani ya roho kuna tayari roho ya uasi.
Because in the spirit,
That's right.
there's a spirit of rebellion.
Roho ya uasi ambayo imeingia ndani ya makanisa.
Spirit of rebellion that has entered churches.
Hii kufungue macho hii.
That shall open your eyes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sisi ni barua.
We are an envelope.
Kama tuko barua, hiyo inamaanisha kwamba sisi ni Biblia.
If we are an envelope, that means we are a Bible.
Haleluya Bwana.
Amen.
Ngoja niseme tena.
Let me say it again.
Kama tunasema kwamba sisi ni barua,
If we say that we are envelopes, that means we are the Bible.
inamaanisha tuko nini?
We are the Bible.
Eh?
We are the scriptures.
Neno la Bwana.
We are the word.
Sisi tuko nini?
We are the word.
Neno.
Haleluya Bwana. Neno alivaa mwili.
The word wore clothes.
Na neno ndani mwako livae nini?
The word inside you
Mwili.
Mwili.
will wear clothes.
Hiyo inamaanisha kwamba lolote lile ambalo utakalolitenda liwe kulingana na nini?
That means that anything that you will do,
Na
Na
it shall be
neno.
neno la Mwenyezi Mungu.
according to the word of God.
That's right.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Nawaambia hivi, karama yoyote ile, iwe ya unabii,
I'm telling you this. Any gift, either prophecy
iwe ya kuona, isipoongozwa na neno, it's nothing.
or seeing, if it is not led by the word of God, it's nothing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Otherwise mutakuwa watu wote watawashangaa huko.
Oh, many people will be shocked of you all.
Sisi ni barua.
We are an envelope.
Ndio gisi wa Korinto inasema, wa Korinto wa pili sura ya 3.
That's what 2 Corinthians chapter 3 says.
Should we read that scripture?
Yes.
Let's go read, let's read it.
Hallelujah.
Napenda niweze kutafuna hapo.
I want to crunch here
Maana napenda nionyeshe kanisa kwamba tuko katika kipindi ambacho Kristu anataka kuja na mpinga Kristu anaandaa ujio wa mpinga Kristu.
because I want to show the church that the Antichrist is about to come.
Wa Korinto wa pili. Sisi tunaandaa bibi harusi,
We are preparing a bride,
lakini vile makanisa feki zinaandaa kuja kwa nani?
but fake churches are preparing for the upcoming of the Antichrist.
Kwa mpinga Kristo. You see that? Mpinga Kristo anaandaa ujio wake.
The Antichrist is coming, is preparing for his coming.
Wakorinto wa pili sura yake ya 3.
2 Corinthians chapter 3.
Wakorinto wa pili sura yake ya 3
2 Corinthians chapter 3,
mstari wake wa 3, ama twende hata kwa 4.
verse 4.
Wa pili. Wakorinto wa pili sura yake ya 3 mstari wake wa pili.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Ninyi
Nyinyi
ndinyi barua yetu
ndinyi barua yetu
iliyoandikwa mioyoni mwetu,
iliyoandikwa mioyoni mwetu,
inajulikana na kusomwa na watu wote.
na watu wote. Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Are we listening?
Sisi ni nini?
Barua.
We are a letter.
Paulo anasema nyinyi ni nini?
Barua.
You are a letter.
Inamaanisha nyinyi ni Biblia.
That means you guys are a Bible.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nyinyi ni neno.
You are a word.
Kwa hiyo nikiona kanisa ama nikiona dada, nione nini?
So if I see a church, or if I see sister, I shall see the Bible, the word, the scriptures.
Nione barua. Otherwise nitasema kwamba mpinga Kristu anaandaa makao ndani mwako.
Or I will say the Antichrist is preparing a place to
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
dwell inside you.
Kristo anaandaa kanisa lake la kunyakuliwa.
Christ is preparing his church to be prepared.
Lakini vile vile mpinga Kristo naye anaandaa nini?
The Antichrist is also preparing to his upcoming.
Anaandaa ujio wake. Ndio maana tujue dalili za kuja kwa Kristo.
That's why we should know the signs of the upcoming of Jesus Christ.
Tuko katika maandalizi ya ujio wa Kristo.
We're in the preparation.
Mvua inataka kunyesha hivi.
It's about to rain.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tujiandae.
We should prepare ourselves.
Snow inataka kunyesha.
It's about to snow.
Kwa hiyo tufanye nini?
We shall prepare.
Tujiandae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama maandiko yanasema kwamba sisi ni barua.
If the scripture says that we are a letter,
Please don't do anything outside of the Bible.
Usifanye chochote kinyume na Biblia.
Usikimbie kanisa takatifu na unaenda kwenye kanisa feki na unasema kwamba we ni mwabudiwa wa ukweli ambaye anayemwabudu Mwenyezi Mungu katika roho na kweli.
Don't run away from the holy church and go to a fake church and you say that you are a true worshiper that worship God in truth and spirit.
Uko kinyume na maandiko.
You're against the scriptures.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Maana uko unaenda kwenye kanisa feki na maandiko anasema kwamba ondokeni kati yao.
Because you're going to a fake church. And the scripture says, depart yourself from
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
them.
Haleluya. Bwana. Inabidi niambie watoto wa Mwenyezi Mungu ukweli ili kwamba wakienda jehanamu Mungu asiseme kwamba hukuambia watu wangu.
I have to tell the people of God the truth. So whenever they go to hell, God shouldn't say, oh, you didn't tell my people.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Maana maandiko yamesema kwamba ondokeni kati yao.
Because the scripture says, get away from them.
Kama kweli uko barua,
If true you were a letter, what does the letter say?
barua imesema nini? Ondokeni wapi? Kati yao.
Come out from them.
Kwa nini wewe unaenda kufanya ushirika nao?
Why are you going to
Why you do fellowship with them?
do fellowship with them?
Kuna ushirika gani
What fellowship is there between darkness
kati ya nuru na nini? Na giza.
Na giza.
and the light?
Waabudiwa wa ukweli.
True worshiper.
Mungu ni roho, Mungu ni roho, Mungu ni roho.
Mungu ni roho, na wamwabuduo
God is a spirit, and those who worship him shall
Wamwabudu kwa roho na
watamwabudu kwa roho na
worship him in
kweli.
kweli.
spirit and truth.
Mungu ni roho, Mungu ni roho, Mungu ni roho.
God is a spirit,
Mungu ni roho, na
Waabudiwa feki wasikilize.
and those who shall worship him shall worship him in spirit and truth.
wamwabuduo wamwabudu kwa roho na kweli.
Wewe jibu tu kwa roho na kweli.
Just answer in spirit and truth.
Kwa nini unaingia kanisa feki?
Why are you going to a fake church?
Kwa roho na kweli.
In spirit and truth.
Mbona unaingia kanisa feki? Jibu kwa roho na kweli tafadhali.
Is there spirit and truth?
Kwa nini unaingia kanisa feki?
Why are you going to a fake church?
Mbona una mawigi?
Why do you have fake hair on?
Mbona una manguo ya kuchanika?
Why you have
Bwana Yesu asifiwe.
ripped clothes?
Mbona hamna vitambaa mkanisa?
Why aren't you wearing scarves in church?
Mungu ni roho, Mungu ni roho, Mungu ni roho.
God is a spirit, and those who shall worship him shall worship him in spirit and truth.
Kweli ni neno la Mwenyezi Mungu.
Truth is the word of God.
Na sisi ni nini?
And us, we are a letter.
Ni barua. Hata kanisa ambalo unaenda
Even at a church that you're going to, you shall be read.
usomwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We need to see scripture in you.
Tuone maandiko ndani mwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakatifu haiko tu siku ya Mwenyezi Mungu,
Holiness isn't only the day of the Lord, no.
siku ya saba.
The seventh day, no.
Utakatifu it's everywhere.
It's everywhere. Kila mahali.
Kujazwa haiko wakati tu unaabudu hapa.
Getting filled isn't only whenever you're worshiping here.
Hata kunyumba ujazwe.
That's right.
Even at home, you should get filled.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Uasi.
Rebellion.
Watu wataasi.
People will rebel.
Ibilisi anaandaa hii.
The devil is at work.
Kwa hiyo tutaona nini?
So we will see rebellion.
Uasi. Kama gisi Israeli
Like the Israel
ilianza kuabudu kiungu ambacho walijitumikia wao wenyewe,
started worshiping an idol that they created by themselves.
na ndo gisi makanisa za siku hizi gisi zilivyo, wana injili ya kwao.
That's how some of the churches are nowadays. They have their own type of gospel.
Sisi ni barua.
We are a letter. We are a letter.
Mwanamke asiwe mchungaji.
A woman shouldn't be a pastor. A woman shouldn't be a pastor. Should not be.
Lakini kama tunaona mwanamke ni mchungaji,
So if we're seeing a woman, a pastor, that means they have a different gospel.
hiyo inamaanisha wana injili ingine. Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Wana injili ingine ya Misri.
Glory to God. They have a different gospel from Egypt.
Wana Mungu mwingine.
They have another God.
God is the word. Pale mwanzo kulikuwa nini?
Neno.
In the beginning was the Word, and the Word was
Naye neno alikuwa nani?
Mungu.
with God, and the Word is God himself.
Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Kwa hiyo sisi tuna Mungu ambaye ni neno,
So we have a God who is the Word, but they have a God who they created by themselves, for themselves.
lakini wao wana Mungu ambaye wamejiundia. Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Ujue dalili hizi, dalili za siku za mwisho.
You shall know these signs,
Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri
Bwana akamwambia Musa, shuka, watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri
wamejiharibu nafsi zao.
wamejaribu nafsi zao.
Wamepotoka, wamepotoka upesi kuziacha ile njia niliyowaamuru.
Wamefanya nini? Wamepotoka upesi. Ile njia ambayo niliyowaamuru.
the way that I command them to go in.
Timotheo wa
2 Timothy chapter 4.
sura ya 4 mstari Timotheo wa pili.
2 Timothy.
English, you ready there? 2 Timothy.
Timotheo wa pili sura
Sura yake ya 4
Mstari
mstari wa 2.
tunasoma kwa jina la Yesu. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ufahao na wakati usiofaa.
Lihubiri neno wakati ufaao na wakati usiofaa.
Karipia, kemea.
Karipia. Watu hawapendi tena kukaripiwa tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hukumu.
They say, oh, you're judging.
Ufanye nini tena ndugu?
Karipia, kemea, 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 kemea.
Karipia, bembeleza, bembeleza. Una judge. Eh?
Elijah.
Eh?
Amen.
Ndugu soma tena.
Read it again.
Kemea.
Hii ni kitabu gani hicho?
Rebuke them.
Mbona hiyo haisikiliki kama vile Biblia?
Timotheo wa pili sura ya 4 na mstari wa 2.
2 Timothy chapter 4, verse 2.
Karipia.
Karipia, kemea.
Mbona nyinyi mnajaji ndugu? Mungu anaangalia roho.
Oh, you guys are judging. God only looking at the spirits.
Eh?
Rebuke.
Fanya nini? Unakemea.
You rebuke.
Endelea ndugu.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Kemea.
Maana utakuja wakati
Kutakuja wakati, huu ni unabii huu.
This is prophecy.
Na ndio ambao tuko nao. Kutakuwa nini ndugu?
watakapoyakataa mafundisho yenye uzima.
Yenye nini? Ni kama vile Israeli wamekataa Mwenyezi
Uzima.
It's like Israel rebelled
Mungu, wameenda kujiundia nini?
That's right.
against God and created themselves
Sanamu.
Kisanamu.
an idol.
Na Mungu alisema wameacha nini? Njia za kwake.
And God said they have left his ways.
Na hapa nako tunasikia kama kutafika kipindi ambacho watu watafanya nini ndugu?
Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima.
Wakati watakataa mafundisho yenye uzima.
They neglect the sound doctrine.
Ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe.
Kwa watajiletea ma ring for themselves.
They'll bring rings for themselves. Mapete kwa ajili yao binafsi.
You see that? That's what happened with Israel.
Ndio kilichotokea na Israeli.
So, jamani, si maandiko yako wazi hapo.
That's right.
The scriptures are clear.
Wao wenyewe watafanya nini ndugu?
They themselves,
Tunasoma tena. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu wengi
Yenye uzima. Watajipatia walimu wengi wa Haruni.
Aaron,
Endelea ndugu.
watakao waambia yale tu masikio yao yanataka kusikia.
Wao watajitafutia walimu ambao watakaowaambia.
they'll look for teachers that will tell them.
Hiyo inamaanisha watakataa nani? Watakataa Mwenyezi Mungu.
That means they'll deny God, reject God.
Amen.
Wataenda kwenye makanisa feki.
They'll go to fake churches.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Haiko kusema kwamba wamekataa mtumishi wala ni hapana, wamekataa Mwenyezi Mungu.
It's not saying that they rejected a servant of God.
Jamani, tunasikiliza?
No, they rejected God
Amen.
Ngoja ukumbuke kipindi cha Samueli.
himself. Remember the time of Samuel.
Haya yalitokea tena.
This same thing happened again.
Israeli walipenda mfalme.
Israel wanted a king.
Wakamwambia Samueli, ututafutie mfalme na sisi tuwe kama watu wengine.
They said, Samuel, look for us a king. We shall be like other people.
Tuwe na sisi na mfalme wetu.
We shall also have our own king.
Haleluya Bwana. Haleluya Bwana.
Amen.
Mungu akamwambia Samueli kwamba hawajakukataa,
God said to Samuel that they haven't rejected you.
That's right.
wamekataa nani?
They have
Mimi.
Amen.
rejected me.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Amen.
Ndugu, tusome tena huko.
Amen.
I want us to read so you can go home, uwe na Biblia yako ukienda jehanamu basi.
I want us to read so with your Bible so that whenever you go to hell, but if you have ears, utakuwa makini sana.
Lakini ukiwa na masikio utakuwa very careful. Usiwe kama watu ambao wanabebwa na mafundisho yoyote yale, kisha wanakuwa wanajazwa, sijui ni roho gani ambayo inajaza watu siku hizi.
So you cannot be like anybody who is taken up with any kind of teachings and then they get filled. I don't know what kind of spirit is filling them.
Napenda kuambia watu ukweli juu Mungu asiniambia kuambia watu wangu.
I want to tell people the truth. So God cannot tell me, oh, you didn't tell my people.
Na ukinichukia, unichukie.
And if you hate me, hate me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siko hapa kubembeleza watu.
I'm not here to...
No. Huo upako umenitoka ndugu. Haleluya Bwana.
That
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
anointing has came out of me.
Amen.
Huo upako umenitoka.
That anointing have came out of me.
Wa kubembeleza watu umeenda. It's gone.
Calmly telling people, we are servants of God.
Sisi ni watumishi wa Mwenyezi Mungu. Tunaongozwa na Roho.
We are led by the Spirit of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tunaweza tukakuwa tuko pole, mtu anafikiri najibembeleza.
Can be calmly saying, oh, putting myself to you.
No.
No.
There's a time the anointing is going to go away.
Kuna muda wa upako utatoka.
Now I'm going to have to tell you the truth.
Na nitakwambia ukweli.
Ukishindwa kuangalia channel ya kanisa takatifu, then go to hell.
If you fail to watch the channel of Holy
That's right.
Bwana Yesu asifiwe.
Church, then go to hell.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unafikiri Yesu alikuwa anabembeleza?
You think Jesus Christ was
Mm-mm.
Eh?
calmly telling people?
I know.
Tusikuwe kanisa la kubembeleza.
Let's not be a church of calmly telling people.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ukipenda kwenda mbinguni, utampenda Mwenyezi Mungu kwa roho yako yote.
If you want to go to heaven, you will love God with all your spirit.
Yote.
All.
Tusifuge wanafiki mkanisa.
Let's not put hypocrite people in the churches.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukienda jehanamu nani mwenye atasumbuka?
If you go to hell, it'll be you by yourself.
It's you. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Sipendi tuwe makanisa zenye zimejaza watenda madhambi huko.
I don't want us to be full of a church full of sinners.
Na wakitoka kwenye kanisa takatifu wanaacha wanatukana mchungaji na matusi, wanaenda Iowa, wanakubaliwa kule.
And whenever they go out from the holy church, they insult the servants of the Lord, and they go to Iowa, and they insult themselves over there.
Sisi hatuko hivi.
We are
That's right.
Haleluya Bwana.
not like that.
That's right.
Haleluya Bwana.
Glory to God.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
That's right.
Amen.
Amen.
Mimi nasema hivi, ukiwa mtu kutoka Iowa, umeacha unatukanana kule Iowa, eti uje kwenye kanisa takatifu, tutakuweka kule nje.
I'm saying this. If you are somebody from Iowa and insulted people in Iowa, and you come in the holy church, we'll put you outside.
That's right.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya Bwana.
Amen.
Sasa mujazwe wenyewe mnapenda kujazwa.
And get filled however you want to get filled.
That's right.
Sijui ni Mungu gani huyu.
I don't know what kind of God, but
Lakini Mungu yuko katika maandiko.
That's right.
Bwana Yesu asifiwe.
God is in the scriptures.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kama mtazimisha channel, go ahead, do it.
If you turn off the channel, do it.
Tunajua tunatumikia Mungu gani hapa.
We know the type of God that we're
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
working with.
Hallelujah.
Muisraeli hakuwagi analazimishwa.
And Israelites isn't
Mm.
No.
forced. No.
Unapenda Mungu wako kwa moyo wako wote.
You love your God with all your heart.
Na kama ukipenda kwenda mbinguni, ni lazima unyenyekee kwenye neno la Mwenyezi Mungu.
And if you truly want to go to heaven, you have to humble yourself in the words of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Oh, utalipwa chote kenye unafanya utalipwa.
You'll be paid according to everything.
Unatukana mtumishi wa Mwenyezi Mungu.
You're insulting the servant of God.
Siku ya hukumu Mungu anakusubiri.
The day of judgment, God is waiting for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anakusubiri.
Praise God.
Wewe si uko mjanja.
God is waiting for you. Oh, you're stiff-necked.
Tuna mdomo.
You have mouth. You have a mouth.
Unajua kutukana.
You know how to insult people.
Endelea kutukana.
Continue insulting.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana maandiko yametuambia kwamba na wachafu wataendelea kufanya nini?
Because the scriptures tell us that.
Chafuka.
And unrighteous people will continue doing unrighteous stuff.
Lakini kama wewe ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, kama kweli una roho wa Mwenyezi Mungu, utafanya nini?
And if you truly have the Spirit of God, you will humble yourself.
Utanyenyekea. Haleluya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tukae hapa.
Sit here.
Mungu ataleta kondoo zilizo za kwake.
God will bring his own
That's right.
Bwana Yesu asifiwe.
sheep.
That's right.
Amen.
Kamate miaka 5, miaka 2, Mungu ataleta
Either it takes here 5 years, 2 years, God will
Amen.
watoto wake.
bring his people.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Son.
Amen.
Maana kuna mbuzi na kuna nini?
Either there's goats
Na kondoo.
Na kondoo.
and there's sheep.
Kondoo usikiliza sauti ya
Sauti.
Sheep, he hears
mchunga kondoo.
That's right.
the voice of its sheep.
Na wanaposikiliza sauti ya mchunga kondoo, hawabembelezi, wanafanya nini?
And whenever they listen to the shepherd's voice, they go straight. They go right away, right away.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya Bwana. Haleluya Yesu.
Amen.
Amen.
Ukichezea upako ambao Mwenyezi Mungu aliupaka wakati wa ubatizo, unaudharau na nikubembeleze, hakika itakuwa ni mapepo ambayo ilinitumikisha.
If you play with the anointing of God that God anointed you in the day of baptism, you neglect it. And I calmly telling you, oh, it'll be demons using me.
Haleluya Bwana. Lakini kwa sababu ni Mungu na anahitaji kuheshimiwa, huo upako umetoka.
But because it's God and he needs to be respected, the anointing
Amen.
Haleluya Bwana.
have came out.
Huo upako umefanya nini?
The anointing have came out.
Umetoka. Haleluya Bwana.
Glory to God.
Nimewaacha kwa ibilisi.
I've left you with the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
At the devil.
Na msiniite,
Amen.
And do not call me.
msikujage kwangu.
Don't ever come to me.
Nimewatenga rasmi.
I depart you all from me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Watafute Mwenyezi Mungu huko.
Look for another God over there.
Sisi mtuache na kimya, maana mmezaraulisha jina la Mwenyezi Mungu.
Leave us. Because you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuzaraulisha jina la Mwenyezi Mungu.
Amen.
Amen.
Hatuko kanisa la kubembeleza madhambi.
We're not a
Mm-mm.
Sisi ni kanisa takatifu.
church that calmly take away
Amen.
Haleluya Bwana.
sins, but we are a holy church.
Amen.
Tukipenda tulinde upako wa Mungu ndani ya kanisa.
If you want to protect God, the anointing of God, we have to respect God.
Na sote tuheshimu Mwenyezi Mungu. Na tumuheshimu na tumuheshimishe vile vile.
We have to respect God and respect Him as
Amen.
Haleluya Bwana.
well.
Haleluya Bwana.
Amen.
Hatuna mapepo.
We don't have demons.
Tuna roho wa Mwenyezi Mungu.
We have the Spirit of God.
Roho wa nidhamu.
We have Spirit of order, discipline, of respect.
Roho ya heshima. Heshima kwa sisi kwa sisi na woga wa Mwenyezi Mungu vile vile.
Respect to each and one of us, and fear of God as well.
Haleluya Bwana.
Amen.
Bwana anajua ninachokiongea.
The Lord knows what I'm talking
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
about. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tutaendelea, tutakuwa hapa.
We will continue here.
Maana alisema wawili au watatu wanapokutana nitakuwa pamoja nao.
Because he said 2 or 3 gather together, I will be with them.
Amen.
Lakini jina la Bwana lifanye nini?
But the Lord's
Liheshimiwe.
Barikiwe.
name shall be respected.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna wengine ambao wanasema mtumishi hawezi ukabloke watu.
You know, there's people that say, servant, you cannot block people.
Yes, nitakuwa mtumishi wa kwanza kubloke watu.
I'll be the first servant to start blocking people.
Ndugu, hakuna kitu utaniambia.
You cannot tell me anything.
Nitablock.
I'll block them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si neno la Mwenyezi Mungu limesema usikule hata nao?
The word of God said, do not even eat with them.
Eh? Kwa hiyo kublock na kukula nao cha wapi ambacho ni cha hatari?
So blocking and eating with them, what's the difference?
Haleluya Bwana. Hiyo itakuwa ni historia.
There will be in history.
Inabidi Mungu afanye nini?
Amen.
Aheshimiwe.
God shall be respected.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu aheshimiwe.
God shall be respected.
Kama watakwenda Iowa huko, waende wawapokee.
If they go in Iowa, go. They shall go and they shall receive them.
Mwende. Kama mtakwenda kwenye kanisa feki la Methodiste, mwende huko.
And if you shall go to fake churches, Methodist, go.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ni makanisa feki.
Because it's fake churches.
Sisemi Methodiste yote.
I'm not saying all the Methodists.
Ni baadhi ya makanisa za Methodiste ni feki.
I'm saying some of the Methodist church, they're fake.
Na warudilie Mwenyezi Mungu.
And they shall return to God.
Maana wanakubali mwanamke kuhubiri
Because a woman is supposed to preach.
na maandiko inakataa hivyo.
And the scriptures is against that.
Watu wengi wameoa mara mbili
The pastors marrying twice, second marriage, and God hates divorce.
na Mungu anakataa talaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwaya zao hata ukibebesha mimba
Their choirs, even if you impregnate them, they will come and sing and there'll be no problem.
utakuja tena kuimba na hakuna tatizo. Sasa utoke kwenye kanisa takatifu uende huko
Now come from now out of the holy church and go over there and then come here again.
ili eti urudie tena hapa tena. No, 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 no. No, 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 no.
Nah, no.
Wametengwa rasmi.
They are departed, truly,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
officially.
Wametengwa rasmi.
They are departed officially.
Watafute Mwenyezi Mungu huko.
They shall look for God over there.
Na nyinyi wote mublock.
And you shall block them.
Ninawaambia kama vile mtumishi wa Mwenyezi Mungu.
I tell you like the servant of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Block.
Block.
Hata kukazi usisalimie hata kusalimia.
If not for work, don't even greet them.
Ukisalimia utakuwa umejipaka dhambi pamoja nao.
If you greet them, you'll be,
Bwana apewe nini? Apewe sifa.
amen. God be glorified.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua watu wamezoea makanisa
People are used to churches of calmly telling them, oh, we are looking for offering.
za kubembeleza. Tunatafuta sadaka. Utakimbiza watu.
You chase people away from churches.
Mtoto wa Mwenyezi Mungu anakimbizwaga?
Amen.
Does a child of God, is a child of God chased away?
Eh?
Can a child of God be chased away?
Mtoto wa Mungu unaweza ukamlazimisha aombe msamaha?
Can you force a child of God to ask for forgiveness?
Hapana.
Eh?
No.
Kama tulijuana, hiyo itakuwa ni historia.
If we knew each other, that will be a history.
That's a history.
That will be history.
Hatuna chuki.
We don't have hatred.
Lakini Bwana afanye nini?
But the Lord shall be respected.
Aheshimiwe. Na sisi tunahitaji upako wa Mwenyezi Mungu.
Amen. And we need the anointing of God.
Pasipo huo upako hatutakuwa kanisa.
Without that anointing, we cannot be a church.
Na hatuwezi tukakubali kitu chochote tu.
And we cannot just accept anything just like that.
No. No.
No. Samuel.
Samueli wa kwanza.
First Samuel.
Twende turudie kwenye mada yetu ndugu. Mstari, sura yake ya 8. Mstari wake wa 8. Mstari wake wa 8 na sura yake ya 7. Samuel 8:7.
Samueli wa kwanza
Yes.
sura ya 8 na mstari wa 7.
Sura ya 8 mstari wa 7.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Bwana akamwambia Samueli,
Bwana akamwambia Samueli,
usikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalo kuambia,
Usikilize kila kitu atakachokuambia.
Listen to everything that they will tell you.
Soma ndugu.
kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi.
Hawakukukataa wewe. Wamekataa nani?
Mimi.
Wewe mtu mwenyewe umekataa mtu mwenyewe amekataa Mungu ndio utaenda kufanya naye urafiki.
Somebody who have rejected God, you will friend.
Eh?
You make a friendship with them
Hapana.
Ndio uende sasa mkazi, dada habari.
and go to work. Sister, how are you?
Amekataa nani?
They have rejected God.
Bwana.
This is the final,
Huu ndio mwisho.
final, final, final speech. I mean, what can I say? Hii ni maamuzi ya mwisho hii. Final decision.
Maamuzi ya mwisho.
Wamekataa nani?
They have rejected God.
Bwana.
Na ndio gisi ulimwengu umekataa Mwenyezi Mungu.
That's how the world have rejected God.
Watakataa mafundisho,
They'll reject the teachings and look for themselves a king.
wakajitafutia mfalme. Ndugu yangu tunasikilizana?
Are we listening?
Walijitafutia nani?
They
Mfalme.
Mfalme.
looked for a king.
Soma tena ndugu, soma.
Tunaanza tena. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao.
Twende kuine. Ili nisiwe na
Mfalme juu yao.
uende kwanza kuine 4.
Tunarudia.
Samueli wa kwanza sura yake ya 8 na sura yake ya 4.
Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama, wakamwambia, angalia wewe umezeeka na wanao hawaenendi katika njia zako.
Wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja. Wakamwambia, angalia wewe umezeeka, hawaenendi katika njia.
Basi
Basi
tuteulie mfalme atawale kama mataifa yale mengine yote.
tuteulie. Unaona
Do you see this?
watu wa Mwenyezi Mungu wamemwacha sasa Mwenyezi Mungu, wanapenda sasa watawaliwe na mtu mwingine
People of God have abandoned God. Now they want another person to reign upon them so that they can be like other nations.
ili wawe kama vile mataifa mengine. Tutakubali mameshi mkanisa,
Will accept fake hair in churches.
tutakubali wanawake wasivae vitambaa.
Will accept women not to wear scarves.
Si kanisa zingine zinafanya hivyo, na sisi tufanye hivyo.
Other churches are doing that. We should also do that.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
No.
Ndio kenye kinatokea hapa.
That's right.
That's what's happening here.
Tutakubali mwanamke aje
We'll accept a woman to come and be a pastor
awe mchungaji, maana wanawake wanatoa sadaka nyingi sana.
because women offer a lot.
Si kanisa zingine zinafanya hivyo?
Other churches are doing that.
Now you see that
Unaona hivyo?
wanakwenda kukataa uongozi wa Samueli, wanajitafutia mfalme mwingine.
They reject Samuel leading them.
Ndugu, soma hapo hapo, soma hapo hapo.
Narudia 5.
Accepting somebody else to lead them.
Wakamwambia, angalia wewe umezeeka na wanao hawaendi katika njia zako. Basi tuteulie mfalme atutawale kama mataifa yale mengine yote.
Na wakati ambaye alikuwa ni mfalme wao hapa alikuwa ni Mwenyezi Mungu.
Mungu.
God was their king at this time.
Lakini wakajitafutia
But they looked for themselves to be led
waweze kuongozwa na kitu kingine kulikoni kuongozwa na Mwenyezi Mungu.
by something else than being led by God.
Inamaanisha kwamba makanisa za siku hizi zinaandaa mpinga Kristo kulikoni waongozwe na neno la Mwenyezi Mungu, wanaongozwa na system ya ulimwengu sasa, na akili za wanadamu.
That means that churches nowadays are preparing an antichrist. Instead of being led by the word of God, they are led by the system of the world, the mindset of humans. It's true.
Na kule, endelea ndugu.
Lakini neno hilo likawa mbaya machoni pa Samueli waliposema, tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamuomba Bwana.
Akamwomba Bwana.
7. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalo kuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao.
Bwana akamwambia Samueli, sikiliza sauti ya watu hao. Hawakukataa wewe, wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao.
So that cannot be king over them.
Watu wanapokataa Biblia wanaanza kufanya mambo mengine ambayo yako nje na Biblia.
When people reject the Bible, they start doing things that are outside against the Bible.
Wanakataa Mwenyezi Mungu asiwaongoze.
They reject God not to lead them.
Waabudiwa wa ukweli.
True worshipers.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Waabudiwa wa ukweli watamwabudu katika roho na kweli.
True worshipers will worship God in truth and spirit.
Dada, tunasikilizana?
Are we listening?
Ndugu, endelea kunane. Nani nasema nini?
8 inasema kwa kadiri ya matendo yote walionitenda
Nani nasema? Hapa ni Mungu sasa.
This is God.
tokea siku ile nilipowatoa katika Misri hata leo, kwa kuniacha mimi na kwa kutumikia miungu mingine, ndivyo wanavyo kutenda wewe.
Hata leo kwa kuniacha mimi kutumikia miungu mingine, ndivyo gisi wanavyokutenda wewe.
Basi sasa sikiliza sauti yao, lakini uwaonye sana, uwaonye sana.
Basi sasa, now listen them. Uwaonye, uwaonye katika siku za mwisho zitakuwa siku za hatari.
In the last days,
Maneno inatuonya, maana watu watakuwa hivi, wenye kupenda pesa,
because people will be like this. People who lovers of money.
wasiojali utakatifu ndani ya kanisa.
People who don't care about holiness in churches, no.
Watajitapa kama wanampenda Mwenyezi Mungu, lakini kwa matendo yao wataonyesha kwamba wana mfalme mwingine.
They'll post saying that they love God. But by their action, they are rejecting God by their actions. They'll show that they have another king.
Once you reject the word of God,
Unapokana neno la Mungu,
you are rejecting the kingdom of God.
unakataa ufalme wa mbinguni wa Mungu.
Now, hizi zote dalili ambazo tunazoziona hizi zinaonyesha kwamba Kristo atafanya nini?
Now all these signs that we are seeing shows that Christ will come back, will
Atarudi.
Kweli.
return.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yametuandaa hapa.
The scriptures is preparing us here.
Na niwaambie, wakati ambapo Israeli ilipokataa Mwenyezi Mungu,
And let me tell you the time where Israel rejected God,
Mungu atawafanyia.
God told them what Saul will do to them.
Sauli
When Saul comes,
atakamata binti zenu,
he will take your daughters.
atakuwa anawalipisha pesa.
He will charge you money.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Daudi alikuja, a man after my heart.
That's why David came. Mwanaume badala ya moyo wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Israeli ikagawanyika.
Israel was splitted.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samueli alipoingia,
When Samuel came,
Samueli akatoka, Daudi akaingia.
Samuel get out, then David come.
Baada ya Daudi kuingia, mtoto wake Solomon akaingia, na hapo ndo kwenye ufalme wa Daudi ulifanya nini?
After David, his son Solomon came in. That's when the kingdom of David was splitted.
Uligawanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na uligawanyika ilikuwa ni juu ya maasi anyway.
Amen. It was because of rebellion.
Anyway, hiyo ni subject nyingine.
That's what they splitted. That's another subject.
Wakati ambapo watu wanapokataa neno la Mwenyezi Mungu, pale pale wanakaribisha ufalme mwingine.
The time when people reject the word of God, right away they welcome another kingdom.
Now, kule kwenye tulisoma tumeambiliwa ambacho kitakachotokea ni maasi, rebellion.
Now what we read, we were told what will happen. It's rebellion. Rebellion. Maasi.
Makanisa zimejaa Wakristo ambao hawajaokoka
Churches are full of Christians who are not saved at all.
na hakuna nguvu za kuokoa.
And there's no power to save.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Paulo alisema sioni injili aibu.
Because Paul said, I'm not ashamed of the gospel.
I'm not ashamed of the gospel. The gospel is what?
It's the power of God that brings salvation.
Nguvu zinazofanya nini?
That brings salvation.
Injili ni nguvu inayoleta wokovu. Sasa kama hakuna injili ndani ya kanisa, hakuna nini?
Now, if there's no gospel in the church,
Hakuna nguvu.
there's no power.
Na watu hawataokoka.
That's right.
And people will not be saved.
That's what we see.
Na ndio tunavyoviona.
Ndio maana mko mnawaona wale wale kwenye kwaya,
That's why you're seeing the same people in the choir on TikTok with pictures and videos.
kwenye ma TikTok na mapicha, mavideo, in the background ni muziki wa ulimwengu.
In the background is the worldly song.
That's right.
Ni wale wale ambao unawaona mkanisa,
It's the same people that you see them in the churches.
lakini kwenye masombe wote
But at parties, they're all dancing.
wanafanya nini? Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Maana hakuna nguvu ambazo zinaweza zikawaokoa.
Because there's no power that can save them.
Kanisa limejaa na wapagani wanaojiita kwamba ni Wakristo.
A church is full of pagans that call themselves Christians.
Maana hakuna nguvu, there's no power.
Because there's no power, hakuna nguvu.
Wanaandaa ufalme wa mpinga Kristo.
They're preparing a kingdom of an antichrist.
Maasi, Kabla mpinga Kristo hajakuja,
Before the Antichrist comes, there'll be rebellion.
kutakuwa maasi. Watu wataondoka neno la Mwenyezi Mungu.
People will go away from the word of God.
Watajitafutia wahubiri.
They will look for themselves preachers.
Na siri ya mpinga Kristo tayari inatenda kazi.
And the secret of the Antichrist, it's working already.
This is why watu wanajiita wachungaji ambao hawajawekwa na Mwenyezi Mungu.
Ndio sababu people are calling themselves pastors, shepherds.
That's right.
They haven't selected by God, put it by God.
Hallelujah Bwana. Wamejiweka wao wenyewe.
They put it themselves there.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na ndio maana hawana macho ya kuona.
That's right.
That's why they don't have eyes to see.
They don't see.
Yes.
Hawaoni.
What we see, they don't see that.
Tunachokiona sisi wao hawaoni hivyo.
Last time nilisema kwamba ni dhambi
Yes.
Nilisema it's a sin for somebody to work with God without the
kwa mtu kumtumikia Mwenyezi Mungu pasipo Roho Mtakatifu.
That's right.
Holy Spirit.
That's what we are seeing.
Na ndio tunavyoviona.
No power.
There's no power.
Hakuna nguvu.
There's no power.
Ndio maana unaona walimu
That's why you say teachers,
wanaandika kila kitu kwenye karatasi.
they are writing everything on the paper.
That's right.
Gisa atakavyoanza na gisa atakavyomaliza, maana yeye peke hajui venye anasema.
How they will start and how they will finish. Because they don't even know what they're talking about.
Kenye anahubiri hakijui.
What they're preaching, they don't know.
He doesn't know it.
Hawajui.
Siku ya kusoma Biblia ni mpaka aende kuandaa.
The time of reading the Bible, it's when they go prepare.
Siku mzima yote iko naandaa.
The whole day long they're preparing.
Hallelujah Bwana. Sisi si ni barua.
We are a letter.
Yes.
Tuko barua.
Are we?
Inabidi hiki kitabu nikifanye nini?
This letter, I have to eat it.
Nikikule. Hallelujah Bwana. Kuna nabii ambaye aliambiliwa kula kitabu.
I have to eat this Bible. There's a prophet that was told, eat this, eat it.
Ukikule, baada ya kukikula ndio sasa waambie wengine.
After it, that's when you should tell other people.
Hallelujah Bwana. Ndio kenye kinatokea ndani ya makanisa.
This is what's happening in the churches.
Watu hawaokoki.
People are not saved.
Watu hawana Roho Mtakatifu.
People don't have the Holy Spirit.
Watu they don't have no power.
Hawana nguvu.
Hakuna maombi.
There's no prayers.
Hakuna heshima ya neno.
There's no respect to the word of God.
People don't take the word of God seriously.
Watu hawachukulii neno la Mungu kwa kweli.
Maana ya maasi. Maasi yatakuwa mengi.
Because they'll be rebellious.
Wataondoka imani.
People will go out of the faith, true faith.
Ili sasa mpinga Kristo afanye nini?
So the Antichrist will come.
Akuje. Hizi zote ambazo umeona hapa ndio dalili za kurudi kwa Kristo.
All this that you're seeing here is the signs of the return of Jesus Christ.
Kwa hiyo sisi tusifanye kama jinsi Israeli ilivyofanya, kwamba tuwe kama kanisa zingine,
So us, we shall not do like how Israel did. Or we shall be like other churches.
twende tufanye ushirika nao.
We shall do fellowship with them.
You see that?
Amen.
Nitauliza, okay, ushirika na wewe unaamini nini?
What does fellowship mean? What do you believe?
Ngoja niwaambie, kuna mtu ambaye nilikuwa naongea naye.
Let me tell you this. There's somebody who I was talking to.
Nikawa naongea naye.
I was talking to him.
Anaamini mwanamke hapaswi kuhubiri.
Do you believe that a woman is not supposed to preach?
Anaamini kwamba kuongea kwa lugha.
Do you believe in speaking in tongues?
Anaamini karama za Roho Mtakatifu.
Do you believe in gifts of the Holy Spirit?
Amekomalia mu apostolic faith
He was raised in apostolic church and in Pentecost as well.
na Mpentekoste naye. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini changamoto ni kwamba watu wanakataa hayo yote.
But the challenge is that people are rejecting the truth.
Na ndio kenye tunaona hiki.
That's what we're seeing.
People are getting away.
Watu wanatoka.
But we tulinde hiki ambacho tuliachiwa.
Ila sisi, we shall protect what we were left given.
Maana maandiko anasema hivi, mpinga Kristo
Because the scripture says this, an Antichrist will say he is God.
atasema kwamba yeye ni Mungu. Ataingia kwenye madhabahu fasi ambapo hapashi kuwa.
He will come on the pulpit, on the altar where he's not supposed to be.
Ndugu wangu urudie kwanza kule tumalize haraka. Tumalize haraka.
Amen.
Wa Thessalonica, Thessalonians. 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 Let's go to 4.
Nne.
In. Watesalonika sura yake ya pili na mstari wake wa 4. Maandiko anasema nini pale ndugu?
Wathesalonike wa pili.
Wa pili. Sura yake ya pili na mstari wake wa 4.
Tunasoma.
Yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu
Yule mpingamizi ajinue nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu,
ama cha kuabudiwa.
hata cha kufanya nini?
Cha kuabudiwa.
Cha kuabudiwa. Ni roho, it's a spirit.
It's a spirit, ni roho.
Ndio maana unakuta mtu anapenda paka wamuite baba.
That's why somebody wants to be called my father in spirit.
Ukiita mchungaji yaya, hapana, niite daddy.
If you call them Pastor Yeye, no. Call me daddy.
Sikiliza, niite daddy.
Call me daddy.
Maana anapenda afanye nini?
Because
Kujinoa.
Ainuliwe.
they want to be raised up.
It's a spirit in the man.
Ni roho ndani ya mwili.
Maana anasema kwamba siri zake zinatumika kisirisiri.
They say that his work is done in secret.
Ni secret.
In secret.
Na kuna andiko ambalo limesema kwamba kuna wapinga Kristo wengi.
And there's a scripture that said there's many antichrists.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Kuna wapinga Kristo wengi.
There's many antichrists.
Atajiinua, atajiweka kwenye nafasi ya Mwenyezi Mungu.
They raise themselves up, putting themselves in a place of God.
Ndio mapinga Kristo ambao wako wengi. Aweza akajipelekea Biblia yeye peke.
They cannot bring the Bible by themselves. Oh, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Gari mpaka wamfungulie mgari.
A car, they have to open the car for them.
Na iko na miguu na mikono.
And they have hands.
Daddy anaingia mu.
Daddy has entered the car.
That's what we are seeing.
That's what we're seeing.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Ni mtume,
He's an apostle.
kiti chake ni cha rouge.
His chair is red.
Yeye ana nafasi yake kwenye
He has his own place that he sits at.
anakaaga.
He sits at.
Na unakuta na kiatu wanapiga siraji.
And they scrub
Miguu wapi? Huko.
their shoes, their legs on top of another.
Exalt himself.
Akijiinua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini aliye na roho wa Mungu,
One who has a spirit of God,
maana maandiko akasema kwamba iweni na nia kama ile ambayo Kristo aliyokuwa
have a
That's right.
nayo.
mind like the one that Christ had.
Akujiweka katika nafasi yake,
That's right.
He didn't put himself in his place, but he came like a slave.
bali alikuja kama vile mtume, like a slave.
Like a slave, kama vile mtumwa.
Then have that mindset.
Uwe na akili kama hiyo.
Na ndio akili ya watoto wa Mwenyezi Mungu.
That's the mindset of children of God.
That's right.
Ndugu, soma, soma, endelea kusoma. Soma, soma ndugu.
Tunasoma 4 tena. Yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama cha kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Kama yeye ndio nani?
Mungu.
Mungu ni nini kwanza?
Who is God?
Hapana. Mungu ni kitu cha kuabudiwa tu.
Yeah.
God is something to be worshipped.
Just worship him.
To be worshipped.
Akiingia mkanisa nyinyi wote mfanye nini?
When
Msimame.
he comes inside the church, all of you stand up and clap for him.
Mnampigia makofi nyinyi wote. Jamani, tunasikilizana?
Roma sana.
Amen.
Ndugu yangu, rudia nyuma kwa wanasema hivi, Kiingereza wanasema hivi. He will exalt himself and defy everything that people call God and every object of worship. He will even sit in the temple of God, claiming that himself is God. Saba inasema hivi, 7. For this lawlessness is already at work secretly, and he will remain secretly until the one who is holding it back step out of the way.
Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inafanya kazi, lakini yuko azuiaye sasa hadi atakapoondolewa.
Inafanya kazi. Azuiaye sasa. Wende kutisa, ruka kutisa.
9 inasema kuja kwa yule muasi ni kazi ya shetani, ya shetani
Ni kazi ya nani? Kwa hiyo kama kanisa hamna neno la Mwenyezi Mungu ni kazi ya nani?
So if a church there's no word of God, that's the work of the devil.
Unasikia dada?
atumiaye uwezo wote, ishara na ajabu za uongo.
Uwezo wote. Endelea ndugu.
10. Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli, kuipenda ile kweli
Madanganyo yote ya uzalimu kwa hao wanaopotea. Hawakukubali kufanya nini? Na waabudiwa wa ukweli watamwabudu Mungu katika nini?
And true worshipers shall worship God
katika roho na kweli.
Sasa hawa hawakukubali nini?
in truth and spirit.
Hawakukubali kuipenda ile kweli ili wapate kuokolewa.
Endelea ndugu. Ili wapate kuokolewa.
Oh, come on.
Endelea ndugu.
Kwa hiyo Mungu anawaletea Upotevu mwingi wa uamini uongo.
Mwingi Waamini nini?
Uongo.
Mungu atawasaidia eh?
Yes.
No.
Yes.
Kwa nini waamini uongo?
God will help them.
Ili
God himself is going to help them.
Mungu atawasaidia mwenyewe.
12.
Watafikiri wanafanya injili ya Mwenyezi Mungu, kumbe wametumiwa kiroho.
They'll think they're doing the work of God, but they have been sent.
Eh? Why do they go to church?
Kwa nini wanaenda makanisani?
Kwa nini wanaenda kukanisa?
Why do they go to church?
Nilikuwa naongea na ndugu siku moja.
I was talking to my brother one day.
Ninasema hawa wanaendaka kukanisa kufanya hivi wenyewe tunasikiaga wanavisikiaga.
What do they go to church to do? How we feel, do they feel it?
Wakati upako wa Mwenyezi Mungu uko juu yako.
Sometimes the anointing of God is so
It's good.
Yeah.
strongly upon you. It's good.
I love it.
Naipenda.
When you preach, the Spirit of God comes on you.
Unapohubiri, Roho wa Bwana anakuya juu yako.
It's a good feeling.
That's right.
Ni hisia nzuri sana.
You cry with a good feeling.
Unalia na hisia nzuri.
Now wao wana nini?
What do they have?
Mapepo.
Wanakwenda kufanya nini kanisani?
What do they go to do at church?
Eh? Kuonyeshana manguo
Yeah, yes.
They show clothes
Na kucheza mziki.
na kucheza nini?
Mziki.
Na kucheza mangoma.
and dancing to music.
Mhm.
Unakumbuka Israeli walipojenga kile, walipofanyiwa kile kimiungu chao, walipiga ngoma nao.
Remember Israel. Whenever the idol was created, they also danced to drums.
Yes.
Jamani, tunasikilizana?
They played drums.
Mpaka nafikiri alikuwa ni Haruni, Joshua. Joshua akamwambia Musa,
Mm.
Joshua told Moses,
Nasikia.
huko kuna kitu huko.
there's something over there.
Yes.
Maana walikuwa nini? Tuleva veni.
Because they were saying, oh, we are by you men and everything.
You see that? Na makanzu za mamisalaba na makofia.
Yes. With dressed with crosses and hats
Waisraeli walechile na watawa feki kiki.
and fake batawas, fake monks.
Yes.
Musa akasema kwamba hiyo iko sauti ya ushindi
Moses said, that's not a voice of victory.
Mm-mm.
ama sauti ya kushindwa, kuna kitu.
Or there's something going on over there.
That's right. That's right.
Amen.
Jamani, tunasikilizana?
Mm.
Amen.
Kwa hiyo ndio kisa vyenyewe tunaona hivi.
Yes.
That's why we're seeing.
Wanaabudu nani? Who do you be? Mnaabudu nini? Hakuna neno la Mwenyezi Mungu.
What are you worshiping? There's no word of God.
Hakuna neno la Mwenyezi Mungu.
That's right.
There's no word of God there.
Labda naye hubiri ile siku ni mwanamke.
Maybe somebody who's preaching that day is a woman.
Eh? Ndio anahubiri wanaume.
Yes.
He's also preaching men.
Na mtawa ambao mnaweka mafuta ni fake.
And tower that you anointed is also fake.
Na mangoma mnachezea nani sasa?
And you're also dancing to the drums.
Eh?
Who are you dancing to?
Is another God mnajiundia nyinyi wenyewe.
Ni Mungu mwingine ambaye mmemuumba. You created.
See?
Amen.
What do you go to church?
Unaenda kanisani kufanya nini?
Watu hawaokoki.
People are not saved.
Machuki, mawivu, wote ni wazalendo.
Hatred, jealousy.
Wote ni wamai mai.
Politicians,
Wote bado wakingaliki kuma emi aba bondo sijui manini.
they're still in Emu Babondo.
Lakini tena Jumapili tena wako wapi?
But on Sunday, they are at church.
Ngoma hii.
Oh, check that.
What do you what tata nani akuje?
Who will come?
You see that?
Amen.
We gotta be smart.
We have to be clever.
Maneno yanajirudilia tena.
Inabidi tuwe na akili. The words are coming once again.
Lakini waabudiwa wa kweli.
But true worshipers, oh, come on.
Waabudiwa wa kweli.
True worshipers.
Saa inakuja.
The time is coming.
Haleluya Bwana. Na tena imeshakuwa
And now,
That's right.
sasa hivi
and it's now.
That's right.
kwamba waabudiwa halisi watamwabudu katika nini?
The true worshipers will worship God in
Katika roho
Roho na kweli.
spirit and truth.
na kweli.
In spirit and truth.
Twende Yohana 8. Yohana 8.
Let's go. John 8. John chapter 8.
Yohana 8. Kama tukumaliza leo tutamalizia kesho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory to be.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory to God.
8:31.
31.
Yohana 8:31. John 8:31.
Yohana 8:31.
31 to 32.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Basi Yesu akawaambia
Yesu akawaambia
wale Wayahudi waliowaamini, ninyi mkikaa katika neno langu,
waliomwamini, nyinyi mkikaa katika nini?
neno langu, Neno langu.
Neno katika mangoma.
You sit in the drums, in fake
Katika makwaya feki.
Neno langu.
choirs. In my word.
Mtafanya nini?
Ninyi mkikaa katika neno langu,
What will you
Mkikaa katika neno langu,
mmekuwa wanafunzi wangu.
Mumekuwa sasa wanafunzi wangu
You have officially become my
Kweli kweli.
Ngoja ndugu. Mkikaa katika nini?
If you sit in my word.
Neno langu.
That means if you truly obey my command, then you will be my true disciple.
Kama kweli unatii amri za Mungu, ndipo utakuwa mwanafunzi wangu halisi wa kweli.
Endelea ndugu.
Mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli.
Tena mtafahamu nini?
Kweli.
Waabudu halisi.
True worshipers.
Wanamwabudu Mwenyezi Mungu katika nini?
Who worship God in spirit and truth.
Mutafahamu kweli.
You will know the truth.
Mutafahamu neno la Mwenyezi Mungu.
You will know the word of God.
Mutanifahamu mimi Mungu wa ukweli.
You will know me, the true God.
Na nini kenye kitatokea ndugu? Na kweli.
Nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Na hiyo kweli Ndio kama hakuna kweli ndani ya kanisa watu watakuwa aje huru?
If no, there's no truth in the church, how will the people be?
You see that? Kwa hiyo kumbe kuna watu ambao wanafungwa.
Amen. So that means there are people who are held captive.
They can call themselves a church.
Wanaweza wakajiita makanisa.
Hallelujah Bwana. Wanichukie kama watanichukia, hiyo inawaangalia.
They shall hate me if they want to hate me. That's on them.
Kama hakuna neno la Mwenyezi Mungu,
If there's no word of God,
nyinyi bado mkingaliki kwenye kifungo cha ibilisi.
you're held captive of with the devil, by the devil.
Hiyo kanisa itakuwa munaandaa mpinga Kristo.
Their church, you preparing an antichrist.
Kwa hiyo nilipenda niwaonyeshe kwamba dalili za kukuja kwa Kristo ni haya maasi ambayo mnayoyaona.
So I wanted to show you that the signs of the returning of Jesus is rebellion that you're seeing.
Kwa maana wakati ambapo watu hawajui neno la Mwenyezi Mungu,
Because the time when people don't know the word of God,
mtu akisema asema Bwana, asema Bwana.
when somebody says, oh, that says the Lord.
Bwana ameniambia Pastor Yaya ana matatizo, inabidi apate mke mwingine wa pili.
The Lord told me, Pastor Yaya has problems. Somebody have to stand up before him.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu amemwonea mama Pastor huruma.
God has had mercy.
Mke mwingine wa pili, Bwana amesema mke wa pili, utafute mwingine mke wa pili.
God said, look for a second wife this year.
Huu mwaka huu uwe na wake hawa wawili.
2 wives.
Na kanisa mtatoa kila mtu 1000.
That's crazy.
Asema Bwana wa majeshi.
Says the Lord of hosts. Everyone will give $1,000.
Jamani tunasikilizana?
Amen.
Si watu mtafanya nini? Mtatetemeka.
People will be alarmed. People will be shake.
Bwana amesema. Bwana.
Oh, the Lord said. The Lord said.
Lakini nyinyi kwa sababu mnajua ukweli,
But because you know the truth,
mtaenda kwenye Biblia mnasema tangia zamani aliumba mwanamke huyu na mwanaume huyu
you go in the Bible, since before he created one woman and one man.
Mmoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hao wawili watakuwa kitu hiki.
And those two will become one body.
Mmoja.
Ama ilisema hao watatu.
Did it say 3? It said 2.
You see that?
Amen.
Jamani tunasikilizana. That's what it is.
Amen.
Kuvuga meshi siko kuyamara.
That's right.
Hizi zote ni dalili ambazo zinaonyesha Kristo anakuja.
Yes.
These are all signs that are showing that Jesus Christ is coming.
Biblia ambayo tuko nayo haiko tu ya wewe kusoma tu na unaruru, hapana.
The Bible that we have isn't of you reading, just reading and that's it.
Uone mambo ambayo yalitokea.
Read and see the things that happened.
Israeli imekataa Mwenyezi Mungu.
Israel rejecting God.
Wameunda kinyago wanakiabudu.
They created an idol that they worship. They're worshiping.
Ujue kwamba watu wataabudu vinyago.
You shall know that people will worship idols.
Nani mwenyewe aliwafanyia hicho kinyago? Si alikuwa ni Haruni.
Who did that?
Haruni aliwafanyia na nini?
Aaron created them an idol.
Na vitu vyenyewe vilitoka kwenye mwili wao.
With things that came from their body, he created them an idol.
Mawazo ya wanadamu.
The thoughts of humans.
Israeli imemkataa Samueli.
Israel rejected Samuel.
Mungu anasema kwamba wamenikataa mimi.
God said they rejected me.
Jamani tunasikiliza? Ni kanisa inakataa uongozi wa neno la Mwenyezi Mungu.
Amen. The church is rejecting the leadership of the word of God.
Wana vitabu vingine pembeni.
They have other books nearby.
Watasema huyu alikuwa ni Paulo huyu.
They said this was Paul.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Paulo huyu.
This is Paul.
Hii ilikuwa ni wakati wa Wakorintho.
Oh, that was the times of Corinthians.
Lakini huyu tena nakamata. Yesu ni yule yule jana, leo na milele.
But that same person is taking the Bible and saying Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Mbona mnasema ile ni wakati wa Wakorintho huyu?
But you're saying that this is the times of Corinthians only.
Lakini tena unasema yule yule jana,
But you're saying that Jesus is the same yesterday, today, and forevermore.
leo na unakuta Bwana habadiliki, Bwana habadiliki.
And you say, oh, why aren't they changing? Why aren't they changing?
So We need to be very careful.
Inabidi tuwe makini sana.
Na tulinde neno la Mwenyezi Mungu.
And we shall protect the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Uwe Mkristo, unapokuja kanisani, wakati wa maombi, don't play.
Be a Christian. Whenever you come to church, the time of prayers, usicheze.
Ujichunguze.
Examine yourself.
Wakati unaomba,
Whenever you're praying, pray for yourself.
ombea nafsi yako, jililie wewe peke.
Cry for yourself.
Hakuna cha ubosi hapa.
There's no boss here.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Amen.
Hakuna cha ubosi hapa.
There's no boss here.
Mbele za Mwenyezi Mungu hakuna bosi.
In front of God, there's no boss.
Niwaambie hivi,
Let me tell you this.
bado makanisa zitabakia wazi.
Churches will be open.
Makanisa mengi yatabakia wazi.
Many churches will be empty.
Lakini kanisa ambako hakuna neno la Mwenyezi Mungu
But a church where there's no word of God is full of people.
zitajaa.
Will be full of people.
Tukipenda tujaze watu hapa,
If you want to fill people here,
tutaitisha kiconcert.
we'll call a concert.
Nina rafiki zangu ambao wanapiga vinanda huko,
I have my friends who play the instruments.
na tunaweza tukanunulia kila mtu kiwigi hapa na mawanja hapa.
And we can buy everyone a fake wig and eyeliners.
Ukipenda ya rouge utakamata ya rouge,
If you want a red lipstick, you'll take red.
na tunapiga concert, bonge la concert,
And so we play a concert here, a huge one.
na sauti tunatengeneza vizuri,
And we fix the voices.
na tunapiga, watu wataona.
And we play. People will see it.
Na hao wadada ambao wanatafuta
And those sisters
wataanza kuja.
who will start coming.
Vijana nao watafanya nini?
Every youth will start coming, will follow.
Watafata. Wachungaji feki nao watakuja.
Fake churches will, fake pastors will also come.
Wachawi nao watakuja.
Witches will also come.
Lakini kama tuna macho ya kiroho
But if we have spiritual eyes, and if we hold on to the word of God,
na kama tumeshikilia neno la Mwenyezi Mungu, watakao kuja ni waabudiwa wa ukweli.
the ones who will come are true worshipers.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Wanaoabudu Mwenyezi Mungu katika roho
Those who worship God in truth and spirit.
na kweli. Mtoto wa Mungu huwa anatafuta pale kwenye kuna neno la Mwenyezi Mungu.
A child of God, look for a place where there's the word of God.
Anajua when I go here nitafundishwa, na hili neno ninalofundishwa litanisaidia.
He knows that whenever I go there, I'll be taught. And the word that I'm being taught, it'll help me.
Lakini mbuzi inaendaka endaka tu,
But a goat, it just goes.
wanaenda tu anywhere.
They just go anywhere.
Ila kondoo
But sheep
ni wanyenyekevu.
are humble.
Kondoo, they are very innocent people,
Sheep are very innocent.
ila wanasikiliza sauti ya mchunga kondoo.
And they listen to the shepherd.
So haya yote ambayo tunayoyaona
So what we are seeing
ni maandalizi ya mpinga Kristo, na itakuwa very easy kwa mpinga Kristo kuingia na watu kumpokea,
is preparation of the Antichrist. Na itakuwa rahisi for the Antichrist to enter and people to welcome him.
maana wanaojaza makanisa sasa hivi
Because ones who fill the churches nowadays
ni wa major one.
are major one.
Eh? Ba Joe nani tena? Ba Joe Devi, kuna Joel Osteen huwa hapa.
But Joe Devi, akina Joe Devi, Joel Osteen from here.
Wa TD Jakes. Unaona ma mega churches.
You see mega churches.
Ona tu, just to take a look.
See it. Angalie tu.
Ukienda hata na Afrika, mahali ambapo hakuna neno la Mwenyezi Mungu, ndio ambapo kunajaa watu.
Even if you go to Africa, where there's no word of God, is where it's filled with people.
Kwa sababu ni njia ambayo Kristo tayari alisema kwamba wengi wanafuata hiyo njia.
Because it's a way that Christ has already said many will follow that way.
Lakini waenda mbinguni wao wanakataa kitu chochote kile.
By heaven goers, they say no to anything else.
Sijui nitakaa namna gani katika kanisa ambalo sione utakatifu ndani ya kwaya.
I don't know how I'll be calm and sit in a church where I don't see the holiness of God.
Sioni neno kwenye madhabahu.
I don't see the word of God on the altar.
Sioni utakatifu kwenye kwaya.
I don't see holiness in choir.
I need to see holiness.
Inabidi nione utakatifu.
Wadada wamevaa vizuri.
Sisters wearing modesty clothes.
Nione maombi.
As you see prayers, as you see the word of God being preached like how it's written.
Na nione neno linahubiriwa kama gisi lilivyowekwa. Hapana uende kwenye kanisa wanauliza mtu, nani mwenye atahubiri leo?
No, you go to a church, who will preach today?
Eh? Leo ni turu ya nani leo? Ni Ishara.
Whose turn is it to preach today?
Ishara wewe ndio utahubiri leo.
It's the Ishara, Ishara, you will preach today.
Hamujaenda kwenye hizo kanisa?
Haven't you gone to those churches?
Eh?
Yes.
Ndugu Daudi, leo ni turu yako leo.
Definitely. Today is your turn.
Unaona kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
No, it's not work like that.
Haitumikage hivyo.
Ndio makanisa ambayo watu wamejaa.
Those are
Maana utakuja wakati
Churches where it's filled with people.
Utakuja wakati
watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe
watakataa mafundisho yenye uzima, kufuata nia zao wao wenyewe.
watajipatia walimu wengi
Watatafuta Haruni. Haruni yuko wapi? Huyu Musa, achana na Musa.
They will look for error and fake teachers
watakaowaambia yale tu masikio yao yanataka kusikia.
Anatoka mwa hii kanisa, anaacha anafanya mabaya, anaenda kwa ile ingine, na ile ingine watampokea.
from this church. Do something wrong. Go to another church. And they will receive him anyways.
Na wewe kanisa imejaa kweli,
Oh, our church is full, truly.
lakini wameleta ibe kyo kyo bikyake bikyambo.
But they brought...
Eh? Bwana Yesu asifiwe. Si ndio kisi wanafanya hivi umalaya.
Amen. That's what they're doing.
Akitoka kwa hii kanisa ameacha anabebesha mimba, na kama ana karama ya kuimba ataenda kwa kanisa ingine na wanampokea vizuri.
Prostitutions from this church. Have impregnated somebody in the church. And if they have the gift of singing, they'll go to another church and they'll receive him well.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajitafutia. Anaona kwenye kanisa takatifu mwanamke ahubiri, ngoja twende kwa kanisa kwenye wanakubali wanawake wafanye nini?
In the holy church, a woman is not preaching. Let's go to a church where they accept women to be preaching.
Wahubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakataa watumishi kuangalia mapornography.
We say no to servants of God watching pornography.
Ataenda kwa kanisa ya bikambo bikokyo, pornography ni nini?
They'll go to a church. What is it?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wataenda kule watampokea.
And they will go over there and they will accept him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tuna macho ya kiroho.
We have
That's right.
Tunaona wachawi.
spiritual eyes here. We see witches.
Ataenda kwa kanisa kwenye kuko wachawi wengine
They'll go to church that has
That's right.
juu ba integrate ni wachawi wengine wenzake.
witches.
Watakuwa comfortable.
There's other witches. They're comfortable.
Lakini sisi maana tunaona wachawi na tunaambia mchawi tu, acha uchawi.
But we're seeing witches. And we say, we tell them to repent. Stop, stop witchcraft.
That's right.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna macho ya kiroho.
We have spiritual eyes.
Tunaona.
We see.
Eh?
Amen.
Tunaona.
We see.
Nao watajiepusha wasisikilize yaliyo kweli
Watajiepusha. Wasisikilize aliyo kweli.
na
Wasisikilize aliyo nini ndugu?
kweli
Hawako waabudiwa halisi.
Wait, they're not true worshipers?
Eh? Waabudiwa halisi wako wapi?
True worshipers, where are you?
Waabudiwa halisi. Wewe uwe mwabudiwa halisi.
You should be a true worshiper.
Mwabudiwa halisi akai katika kanisa yoyote ile, mpaka ile kanisa ambao watu wanamwabudu Mungu katika roho
A true worshiper doesn't go to just any church. It's to that church that worship God in truth and
na kweli.
na kweli.
spirit.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tuombe Mwenyezi Mungu aweze kuleta watakatifu wake.
We should pray to God to bring his holy people.
Maana nawaambia kwamba watu wanahangaika kutafuta kanisa ambao kuna neno la kweli,
Because I'm telling you, people are suffering. Looking for a church that has the truth of God,
That's right.
na wanapenda kutunyamazisha.
true word of God. They want to silence us.
Tukae kimya, tusiambie watu madhambi zao, watajua nini?
They should silence us not to tell people the sins. How will they know?
Tuachie hilo kesho, lakini dhambi tutakwenda kuongea dhambi.
Exactly. We will talk and rebuke sins.
Nao watajiepusha
Watajiepusha,
wasisikilize yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi zao za uongo.
wasisikilize yaliyo kweli, hadithi zao za uongo. Sisi tuna roho ya Yohana Mbatizaji.
Fake stories.
That's right.
We have the spirit of John the Baptist.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tuna roho ya Yohana Mbatizaji.
We have the spirit of John the Baptist.
That's right.
Tutakwambia huyo sio mwanamke wako.
We will tell you this is not your woman.
Herode, huyo sio mwanamke wako.
That's right.
This is not your woman, Herod.
Patia ndugu yako mwanamke wake.
Yes.
Give your relative
Yes.
Tutasema hivyo.
their wives.
That's right.
Utukate kichwa.
That's what we'll say.
That's fine.
Amen.
That's right.
Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo ni kweli.
Amen.
How wicked people these people are. Mimi najiulizaga ndugu yangu ule mtoto alichezaga dance gani?
Hiyo ni kweli.
I asked people, what
Mpaka mfalme
Si ndo hapo.
kind of dance
anasema
Ndio ajabu.
did that kid dance until they said, give me the John of
nipatie kichwa cha nani? Cha Herode. Alitwiki.
Ai.
Ama alitwiki?
head of John.
Mnajua kutwiki kama ndogo anasema nini?
Did that work?
Eh? What kind of dance was that?
Ilikuwa dance ya namna gani?
Haijulikani.
Mpaka mfalme
To the king was,
Akili ziende.
omba yote kenye unapenda. Hii dance sijawahi kuiona.
you ask for whatever you want.
Omba.
I've never seen this before.
Na ufalme na yeye ndo alimwambia na ufalme na ufalme.
That's right.
Even the kingdom.
Yeah.
That's, oh my God.
Eh? What kind of dance is that?
What kind of dance is that? Ilikuwa dance ya namna gani?
Sino kwenye makanisa kwenye watu wanaenda huko.
That's the
That's right.
Wanaangalia madansi.
churches where people go.
Bwana Yesu asifiwe. That's what the church people are going. Unasikia ndugu? Eh?
Yes, Pastor. Go ahead, Pastor.
Mpaka wachungaji fanyeni vyote wenyewe mna haleluya haleluya.
To the pastors, do whatever you want. Amen.
Maana yake.
Amen. Mbarikiwe.
You see that?
You see that?
What kind of dance is that? Lakini sisi ni wa Yohana.
Ilikuwa dance ya namna gani?
But us, John the Baptist.
utukate kichwa. Ila nitakwambia ukweli.
But I will tell you the truth.
Uko mchawi.
You are a witch.
Uko kanisa fake.
You are in a fake church. I will say it.
Nitasema. Bwana Yesu asifiwe.
Glory to God. Amen.
Hallelujah Bwana. Roho ya Eliya.
The spirit of Elijah.
The spirit of Elijah.
Spirit of Elijah.
Telling people the truth.
Kuambia watu ukweli.
Kurudisha mioyo ya watoto kwa wazazi wao.
Returning the heart of children to their parents.
Na moyo wa mzazi kwa nani? Kwa mtoto wake.
And the heart of parents to their children.
Hallelujah Bwana. Sisi ni watoto wa Mwenyezi Mungu.
We are children of God.
Inabidi mioyo yetu irudie kwa nani?
Our hearts have to return back to God.
Kwa Mwenyezi Mungu. Na Mungu moyo wake, upendo wa Mungu urudie kwa nani?
And God is spirit, the love of God to return to us as well.
Kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama Yezebeli alimuintimidate.
Even Jezebel intimidate, tried to intimidate us.
Hallelujah Bwana. Lakini Eliya alikwenda kujenga madhabahu.
But Elijah went to make altar.
Akajenga madhabahu mawe 12 kulingana na maandiko ya Mwenyezi Mungu.
He made altar 12 rocks according to the work of God.
Hallelujah Bwana.
The word of God.
Mitume akafanya mitume.
Apostles. He made apostles.
Na sisi tutahubiri injili ya mitume hapa.
Who also preached the gospel of
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
apostles.
Hata Yezebeli atufuate, tutasema ukweli.
Even Jezebel follow us. We will say the
That's right.
Bwana Yesu asifiwe.
truth of God.
Amen.
Amen.
Maana maandiko yanasema mtajua ukweli na ukweli itafanya nini?
Because the Bible says you will know the truth, and the
Tatuweka huru.
Itawaacha huru.
truth will set you free indeed.
Maana tuko waabudiwa halisi.
That's right.
Because we are true worshipers.
Haleluya Bwana.
Amen.
Hatuendi fasi yoyote ile.
We just don't go to any places.
Hatuendi katika kanisa lolote lile.
We don't go to any places, any church.
Maana Bwana alituambia muda umekuwa sasa huko waabudiwa halisi hawataenda kwenye makanisa feki.
Because the Lord told us the time coming, and it's now that true worshipers will not go to fake
That's right.
Haleluya Bwana.
churches.
Na wataondoka kwenye makanisa feki.
And they will get up from fake
Yes.
Maana nia yao ni kupendezesha nani?
churches. Because their way,
Mwenyezi Mungu.
That's right.
Watamwabudu Mwenyezi Mungu katika roho na nini tena?
their goal is to please God. They will worship God in truth, in spirit and truth.
Na kweli.
Neno litasimama. Neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, bali neno litasimama. Neno.
Neno litasimama.
Napenda neno
Neno litasimama.
Neno la Baba.
Ya ulimwengu yatapita, bali neno litasimama.
Jamani, ninatangaza neno litasimama.
Litangaze.
Neno litasimama.
Oh.
Ya ulimwengu yatapita, bali neno litasimama.
Neno, neno, neno
Neno.
Neno litasimama,
litasimama.
Napenda neno
neno litasimama,
Neno litasimama.
Nitashika neno.
ya ulimwengu yatapita, bali neno litasimama.
Ya ulimwengu yatapita, bali neno litasimama.
Ninatangaza neno litasimama.
Litangaze neno la Kristo.
Yesu atasimama. Ya ulimwengu yatapita, bali neno litasimama.
Oh,
Neno.
neno
Neno litasimama,
Neno la Yesu
litasimama.
neno
Neno litasimama.
Oh, neno la Baba
Ya ulimwengu
ya ulimwengu yatapita,
Oh,
yatapita, bali neno
bali neno litasimama.
oh, yende mbele injili
litasimama.
Oh, yende
Yende
yende mbele, yende
mbele,
mbele,
mbele injili ya Kristo.
yende
yende mbele,
Tujitahidi tupeleke mbele injili hii jamani, injili
mbele,
oh, yende
yende
oh, yende
mbele,
mbele,
mbele injili ya Yesu wangu.
yende mbele.
yende mbele,
Ndio maana tunawaambia yende mbele.
Ndo maana tunawaambia yende mbele, ndo maana tunawaambia yende mbele, ndo maana tunawaambia yende mbele, ndo maana tunawaambia yende mbele.
Ndio maana tunawaambia yende mbele. Ndio maana tunawaambia yende mbele. Ndio maana tunawaambia yende mbele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wangu na Mwokozi wangu, ninaomba Bwana sisi tusikatae neno lako kama gisi Israeli walivyo.